Gen Z ni kitu kibaya sana. Sisi kama Gen Z tumechagua balozi mbaya sana, mabalozi wetu wabaya sana.
Umewahi kupokea ushauri ambao unasema da, bora sikumsikiliza ile mshikaji
Kwenye maisha unatakiwa wasikilize watu na kwenye maisha unatakiwa kuwasikiliza.
au hao watu hao?
Yaani wasanii tu ndio walikuwa na wenyewe ni wajinga. Sababu huwezi kusema mimi ni mfanyabiashara kama hauzi. Wewe ni mfanyabiashara wa nini? Unauza nini? Mimi show yangu ya kwanza ya Mlimani City, mimi nilidhulumiwa hela zote. Yaani mimi nilisoma ili nifaulu nije Dar.
Wewe huwa unafanyaje kurudi kwenye form?
Mimi na imani sana bro. Sasa kitu ambacho nimekigundua watu wanakosea, hutaki kuwa na watu ambao wanakupotezea muda.
Umewahi kuwa depressed bro? Kila mtu aliyetoka mkoani ana stori yake ya jinsi alivyofika Dar. Kuna wengine walikuja na malori, wengine walikuja kwa sababu ya shule, wengine mapenzi, kuna mwingine alidandia lifti afa akakosa lifti ya kurudi. Na mgeni wetu kwenye hii episode yetu ya leo ni mtu ambaye alipambana sana afaulu shule ili aweze kuja Dar kumalizia hiyo shule, na alivyokuja akapata zero, ila hakupata zero kwenye maisha. Mgeni wetu wa kutupiga msasa siku ya leo ni JolMaster. Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza, ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Sawa, Juma, hivi unajua leo ndo nimegundua kwamba ukiangalia majina yako ni Juma Omari Laurent.
Omari Laurent.
Ndo hiyo Jol imetokana hapo. Na Master imetokana nini?
Sasa swali zuri sana. Napendaga nikiuliza hilo swali. Jol ni Juma Omari Laurent. So kipindi hicho bana, mimi jina langu la kwanza la sanaa niko mdogo kipindi hicho, si darasa la kwanza, sijui nilikuwa naita Butkali.
Big Booty.
Butkali.
Booty Kali.
Butkali piga goli mpaka goli kwenye Butkali piga goli mpaka goli kunifunga wewe mkali. Kipindi hicho ili uwe mchekeshaji lazima uwe na jina fulani refu la kimeusho meusho. Kwa hiyo sasa darasa la kwanza mimi nimeanza kitambo blaza.
Darasa la kwanza.
Mambo ya sanaa haya. Nilikuwa natoka zamani. Kwa hiyo baadaye nikamfuatilia sana Mr. Bean, nikampenda sana. Kwa hiyo nikaonaga, nikahisi ili uwe mchekeshaji lazima una jina la Mr kwanza. Umeona? Kwa hiyo nikajiitaga Mr.
Yeah.
Lawama. Mr. Lawama, yani jiulize hiyo Mr. Lawama imetokana na nini? Mimi hata sielewi. So baadaye kuna director wangu mmoja hivi alinishauri kwamba kwa sababu mimi toka niko mdogo nilikuwa natamani kuja kuwa comedian international, kuwa international tu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo akaniambia sasa wewe angalia hao ma comedian wenzako ambao wakubwa, hakuna comedian yoyote ambaye ana jina la si Chunkenka si nini, wanatumia majina yao mazuri, jina fulani nzuri.
Yeah. Simple. To the point.
Yes, yani sio lazima kama wewe comedian uwe mchafu au uwe na jina fulani bovu, kuwa na jina fulani la kizuri tu ambalo litakuwakilisha vizuri, alafu fupi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikatafuta tafuta majina mengi ndio ikaja hilo Jol. Sasa Jol hilo nikaona kama limekaa kama kizungu fulani hivi, yani sasa eti najifanya kama mzungu eti. I'm Jolly, Jol, Jol.
Kwanza watu wanakuita Jolly.
So Jol. Sasa nikaenda kwenye dictionary, nikaona kama hii jina mbona kama limekaa kizungu, nikaenda kwenye dictionary. Kwenye dictionary nikakuta Jolly ni double L Y, yani jolly, furaha, happiness, si uchangamfu na nini.
Yeah. Yeah, happy. Yeah.
Kwa nikasema okay, mbona jina na maana nzuri sana hili.
Yeah.
Kwa nikajiita Jol Master. Yani mimi ndio master wa furaha, master wa ucheshi, yani ndio master, yani hivi ndio maana tumefika hapa tu wote wamecheka kwa sababu I'm the master of that.
Or Jolly. Yeah. Yes. Yes. Amen.
Yes. Kwa hivyo, kwa nilivyoenda nikakuta tena kuna kidude cha kijoli si kijiskola kile, naona washachukua brand yangu.
Safi.
Kwa nikasema tu nijiite Jol, J O L Master.
Jol. L,
Lakini ukihitaji kujua master imetoka wapi, nitakwambia imetoka sababu hii.
Ni kwa sababu ya
Lakini Jol ina maana mbili ya jina langu, lakini Jol Master, yes, ni furaha.
ni initials lakini pia ni furaha. Kwa hiyo master wa furaha.
Yes.
Safi. Na Jol, hiyo ulipata ukiwa darasa la ngapi?
Nikiwa darasa la 6 sijui.
Yeah. Kwa hiyo tangu darasa la kwanza mpaka la sita unatafuta jina.
Bro, yani hapo sa katikati hapo kuna Butkali, hapo katikati kuna Mr. Lawama, yani hizo.
Yeah.
Yeah.
Safi.
La kwanza though, imekuwaje la kwanza?
Mimi kaka nilikuwa nampenda sana Kanumba. Na jamaa fulani anaitwa Babu Mkombe kwenye comedy. Kanumba before ya Babu Mkombe alikuwa Kanumba. Kanumba alikuwa anatamani kuwa kama Kanumba, yani mwigizaji, napenda kuwa, japokuwa napenda kuwa comedian, lakini napenda kuwa yani alivyokuwa star ile nini na vitu kama hivyo, nikawa napenda kuwa kama yeye.
Mwigizaji.
Akajaga ikatokea kitu inaitwa Futui.
Darasa la kwanza ni mwaka gani kwako?
Zamani sana kaka.
Ni 2000 na ngapi?
Na saba fulani. Umeona?
2007 hapo Kanumba alikuwa ameshaanza kuwa mkubwa.
Alikuwa star. Alikuwa star.
Alishakuwa star star, yani alikuwa ashaanza kushine.
Alikuwa star mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia hiyo
Ashaanza kufanya makolabo na Nigeria hizo.
kipindi hicho, imagine kipindi yani zamani kiasi gani noma.
Yeah. Si mchezo.
Kwa hiyo sasa Futui unaijua kwanza? Futui kuna mtu anaitwa Babu Mkombe kipindi, achana Baza K. Wa kwanza kabisa anaitwa Babu Mkombe. Babu Mkombe akolichome mpenda pombe kwa kikombe kunikuta bali some pombe subiri nyumbani kupe embe. Uko sawa kabisa. Sasa nilikuwa namkubali sana. Yani nilikuwa namkubali, yani si nikwambieje. Nilikuwa namkubali sana, yani sana. Kwa hiyo nikamwambiaga mama, mimi nataka kuwa kama mchekeshaji, nikaigiza Babu Mkombe. Mama akaniambia kwamba paka unaona kipindi chao hicho paka sasa hivi hakina wadhamini, ngoja wapate wadhamini, wakipata wadhamini nitafanyaje?
Yeah.
Nitakupeleka. Poa, nikasoma, nikasoma, nikasoma. Hapo sio darasa la pili, sio la tatu pale.
Hapo bado uko Mwanza?
Niko Mwanza hapo. Wakapata sponsor. Nikamwambia mama, wamepata sponsor hawa hapo. Ah, wewe mpaka umalize shule. Ah, nikasema sio kweli. Nikaanza kujiiba sasa, kuhangaika na makundi ya sanaa kipindi hicho, wakatokaga ndo akaja Blaza K. Nikamkubaliki na yeye. Kwa hiyo yani ndio hivyo, mimi yani hakuna mtu ambaye anijui Mwanza. Yani Mwanza wasanii, mambo ya mdau yote ya sanaa, hakuna ambaye anifahamu kutokana na hustling ambazo nimeanza nikiwa mdogo sana.
Yeah. Yeah.
Mimi natoka nyumbani tuseme hapa Simbezi Beach. Star TV ipo tuseme ipo Posta. Mimi natoka hapa kwa mguu naenda Posta. Kwa ajili tu nimuone Blaza K. Yaani niki asubuhi nawahi na hapo saa labda Jumamosi atuende shule. Na natembea chapu nikamwone yani anapotoka tu, yani kama hivi AC anapotoka ofisini kwako tu pale nje pale. Mimi nakaa pale ninapoangalia anapotoka pale nasikia raha. Yaani ndio ilikuwa hivyo yani. Kwa hiyo mpaka kanizoeaga kaita dogo afutui, dogo afutui hivyo Ni hata futui, dogo afutui.
Aftui? Oh, dogo Aftui. Okay.
Dogo afutui. Yeah.
I see. Sawa, na dau umehamia wakati,
Da, mimi nimekuja kwa sababu ya shule. Lakini mimi ilikuwa ni mkakati maalum.
of course, yeah.
Yeah, wa kwangu.
Kwa sababu ukiangalia kwenye ulimwengu wa sanaa kwa Tanzania, mkoani ni pagumu sana.
Yeah. Ah, pagumu sana.
Ni pagumu sana. Unaweza ukaanza Dar afu ukarudi mkoani, lakini ukisema uanze mkoani ambao afu ikulete Dar, process ndefu.
Sasa mimi unaweza kama kichwa nileta mimi ni shule. Yaani mimi nilisoma ili nifaulu nije Dar.
Ili ufaulu form 4.
Yani nisome A level.
Umekuja Dar A level au?
Yaani O level nimesomea Mwanza Seko, primary nimesoma Kirumba shule ya msingi.
Aha.
Dar es Salaam nimesoma Tambaza. Iko Upanga. Kwa hiyo mimi nikasoma.
Iko town yani.
Sasa imagine yani serikali imenichagua kutoka Mwanza mpaka ujue niliomba na kusali na kufunga ili nije Dar. Kwa hiyo watu wote hawakuchaguliwa Dar. Peke yangu. Peke yangu mimi ndo nikachaguliwa Tambaza. Kwa hiyo tukaangalia kumbe ni shule ya day.
Tambaza ndio ngota kuziza ikawaje? Ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa una ndugu Dar?
Umeona hapo mambo? Sasa hapo Dar sasa ndo story nyingine tamu hiyo. Fika bana huku nifikiaga Ubungo. Umeona? Fanya mambo ya Ubungo pale. Ubungo pale nakaa Ubungo, nalala Ubungo pale, natoka na nini naenda shule narudi. Sasa kipindi kimoja kinaitwa Skonga cha East Africa kile. Kile kipindi bana jamaa anaitwa Kevo.
Long time.
Kevo, yule Kevo. Kevo achana na yule Alan Lucky
I like alikuwa ashaondoka wakati huo.
ashaondoka.
Chama ya Kenya sijui wakati huo.
Ehe, sasa huyu wa sasa hivi huyo Kevo yule alikujaga shuleni kwetu. Alipokuja shuleni kwetu kuna ile segment ya kuonyesha vipaji na nini. Sasa mimi nikaonyesha kipaji cha comedy pale Mnyamwezi.
Yeah.
Yeye papa nika. He? Kwenye promo yani ilikuwa kali kiasi cha kwamba wakaweka paka kwenye promo. Walipoweka kwenye promo, familia za huku sasa zikajua kwamba Juma yuko Dar, ndo akampigia bi mkubwa, bi mkubwa eh. Nikaenda kufikia Yombo kule. Yombo kwa ndugu zangu, kakaangu mmoja anaitwa Frank na Augusti. Kwa mimi nikaa nakaa Yombo. Kwa natoka Yombo naenda Tambaza. Tambaza Yombo. Sasa baada ya hapo kukaa sana hivyo, kule ni mbali, alafu Chekatusa ndo imeanzishwa kipindi hicho.
Rehearsal anazifanyia Kunduchi. Kunduchi Yombo.
Nduchi Yombo Tambaza.
Ai bana, ni mbali sana.
Yeah.
Kwa hiyo ibidi rehearsal ni Jumamosi. Mimi natoka Tambaza, natoka Yombo na yani imagine Jumamosi navaa, kwa sababu na kitambulisho cha shule, navaa nini? Sare za shule, naenda kupanda daladala 200. Ninashukia Makumbusho, Kunduchi, nabadilisha nguo Kinyamwezi pale, napiga rehearsal, navaa tena liu ili nipate na 200. Kwa hivyo. Kwa ndio hivyo. Ndio Jolmaster huyo. Story yake ya da.
Cheka Tu bwana sio wa kwanza, lakini nahisi ni kati ya platform ambazo kuna kitu wamekifanya ambacho ni historic kwa namna fulani. Nobody's perfect na makosa ni mengi, lakini sijui sasa wewe unayejua, lakini kwa sisi ambao tunaangalia, looking from the outside, tunaangalia naona washikaji wamejenga kitu fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Japokuwa wahusika wenyewe sio wote wanaongelea vizuri kwa wakati wote, lakini si binadamu, changamoto zinakuwa nyingi. Wewe unaonaje? Yani kwa mfano Cheka Tu imecheza mchango gani katika kusaidia wewe kama msanii sasa, na unayefanya sana ya uchekeshaji, kujitambua, kujipata, kujua vitu gani uko vizuri, vitu gani hauko vizuri pia, lakini pia kujifunza kwa watu. Maana unajua saa zingine ukikaa kwenye community ya watu aina fulani na wewe unaanza kuiba huku unaiba huku unaiba, afu unatengeneza cha kwako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Imekuwa na mchango gani kwako?
Kwanza kama ulivyosema, Cheka Tu sio maybe platform ya kwanza nchini Tanzania kuwepo ya stand up comedy, lakini ndo platform ya kwanza kubwa
Yeah. The platform ya kwanza kuwa kubwa ya comedy zaidi.
na kutoa vipaji vikubwa
Yeah. That's true.
na kuheshimisha tasnia ya comedy nchini Tanzania. Kwa hiyo maybe unaweza sio bora sana, lakini kuna ukawa ni mtu ambaye ni wakati, yani ni wakati wenyewe ambao Mungu amepanga, kwa sababu alonse ni nani anaitwa Evans Bukuku, si ndio? Alikuwa anafanya kipindi hicho na kina Dogo Pepe hivyo Vuvuzela kipindi hicho, lakini Cheka Tu ikaja na mfumo mpya wa, kama ulivyosema new generation, yani Gen Z, kuvifanyia production cha kwanza, lakini Cheka Tu mara ya kwanza kabisa koi tunaanzisha kipindi kile alikuwa ameweka kwamba hakuna kutumia sura zinazojulikana.
Yeah. Yeah. Raw talent.
Ndio maana kipindi chote hicho yani baada ya kufanya sana ndo ukaanza kuona labda kina Idris kina nani, lakini
Yeah. Majina yanaanza kusimama, yeah.
Cheka Tu kwa mimi naweza nikasema ni platform ya kuiheshimu sana kwenye comedy Tanzania, kwa sababu vimekuwepo vitu vingi, lakini haijakuwepo kitu kama Cheka Tu kama hivyo kutoa. Unajua Cheka Tu imemtoa Jolmaster, imemtoa Deo, imetoa Watubaki.
Kimsingi.
Yani umeelewa yani? Watubaki ni zao la Cheka Tu.
Nimezaa platform, sio tu mtu.
Umeelewa? Imezaa product, imezaa baada ya wao kutoka na nini na nini, ikasema bwana, wakaanzisha tena, ikazaa tena akina Ndaro, akina Leonardo, na hao wote imagine ndio ukubwa wenyewe. Yani maybe wengine walioanzisha walianzisha kweli vizuri, lakini hawakuweza kutoa product, hawakuweza kutoa watu wakubwa.
Hakukuwa na zao ambalo limeishi kwa muda mrefu baada ya
Hakukuwa na zao. Yani kwa mfano The Comedy walikuwa wakubwa.
sana, yeah.
Na hakuna comedy imewahi kuwa kubwa kama The Comedy kwenye nchi yetu ya Tanzania mpaka leo.
Yeah.
Lakini haikutoa mazao mapya. Kwa nini tunaiheshimu Cheka Tu? Kwa sababu imetoa mazao mapya. Imemtoa Jolmaster ambaye leo unaongea naye.
Yeah.
Jolmaster kazaa familia yake ya ZEGUY inafanya show vile, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafanya na mimi nataka nije nitengeneze zao langu jingine. Umeelewa? Cheka Tu imetoa Watubaki ambao Watubaki tena amewapa nafasi watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa, yani ukimwona Jolmaster utaona Cheka Tu.
Yeah.
Ndio maana umeweza kuizungumzia Cheka Tu.
Yeah.
Ukikutana na Deo utamzungumzia Watubaki, lakini Watubaki ambao hey, kuna Cheka Tu. Kwa huo ndio ukubwa wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana tunasema kwamba kwa mimi binafsi ina mchango mkubwa wa kunifanya mimi kuwepo mimi mpaka sasa hivi, kwamba nilikuwa na sehemu ya kupractice jokes zangu.
Mm. Mm.
Jokes zangu zikawa recorded kwa kuonesha mbele za watu.
Mm.
Zikaenda, zilivyoenda, nikajulikana kama hivyo. Nikapata nafasi kupitia jukwaa la Cheka Tu, ndo nikapata nafasi Jua Kali.
Mm.
Kwa hiyo Lamata kanionea kupitia Cheka Tu.
Mm.
Si ushaelewa?
Yeah.
So baada ya Cheka Tu nikapata nafasi Jua Kali. Jua Kali, na mimi sana, mimi akili yangu mwenyewe nikasema bana, mimi nataka kukua.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
So sitatoka kwamba eti natoka naanzisha familia yangu. Natoka nyumbani naenda kupanga geto langu, kuishi maisha yangu, niwe na familia yangu, niwe na watoto wangu, hivyo.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Mm.
Kwa mimi na Cheka Tu still tuko sawa.
Mm.
Lakini ndio hivyo nimeamua kuwa na maisha yangu.
Mm.
Lakini tukirudi pale pale kwenye Cheka Tu, Cheka Tu kibongobongo bado hatujapata platform kama ya Cheka Tu.
Unadhani ni walipatia wapi? Ni kwenye mentality, ni kuanzia wanavyoanzisha, ni waanzilishi wenyewe na vision yao, au ni timu iliyoundwa mwanzoni? Walipatia wapi?
Vision.
Vision.
Vision yao ilikuwa ni kukuza, yani kutokuwa binafsi.
Mm. Yani kuanzia mwanzo.
Yes, yani kutokuwa binafsi ya kwamba mimi Koi niende, yani mimi ndio Koi, yani ajipeleke mbele.
Mm. Mm.
Mara ya kwanza anasema alikuwa anaita Koi Show, si Koi Comedy Show, Koi Mzungu Comedy Show. So akaona mwisho wa siku nitafanya mimi na mimi mimi mimi.
Alafu baadaye inakuwaje?
Baada ya hapo umeelewa. So nianzishe jina ambalo brand ambayo itakuwa ni Cheka Tu, ambayo na jina kali sana lile ujue, ambayo mtu yoyote atakuja pale ataonyesha kipaji chake, atakuwa.
Sana, yeah. Yeah.
Kwa hiyo platform ya kuwakuza watu, na akafanikiwa kuwakuza watu.
Yeah. Mm.
Yaani hapo sema wamepatia sana ni kwenye ku introduce vipaji vipya, kuvipeleka.
Mm. Mm.
Kuna mimi ndio hicho ambacho nakitamani pia kukifanya kwenye ZE GUY. Ndio maana show yangu siita Jolmaster Show, nimeita ZE GUY.
Mm.
ZE GUY kwamba yeyote aliyepo mule ni ZE GUY.
Mm.
Kwamba ukipita ni ZE GUY, that guy, yani maana yake ZE GUY ni that guy.
Yeah. Okay.
Umeelewa? That guy una hivi vitu kama hivi.
Okay. Yeah.
Yeah.
Lakini si unajua kuwa na vision haimaanishi vision inakutokea. Na wewe sasa kama uliye ndani, narudia swali hilo hilo, walipatia wapi? Because vision is one thing. Wewe mwenyewe hapa sasa hivi you have a vision for the guy, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwamba inaweza ikawa nini kwako na inaweza ikawa kitu gani kwa ecosystem, si ndio?
Yeah.
Kutokea vision kwa reality, walipata watu sahihi.
Walipata watu sahihi. Walipata watu sahihi.
Kwenye upande gani sasa? Watu in terms of comedians au watu kama kina Clay? Because Clay naye kichwa.
Kwa sababu kichwa sana. So Clay, yani ndio maana nasema Koi alipata watu sahihi. Alipata watu sahihi sana. Kwanza management, mdogo wake yule Clay anapambana sana kaka yake awe mkubwa. Ni ngumu sana kupata mtu ambaye anaweza kukupambania wewe.
Kama huyo mshikaji anavyopambana.
Yani umeelewa yani?
Yeah.
Ndio watu wengi wanalaki hicho kitu. Yani kwamba kuwa na mtu ambaye atapambana usiku mchana, utakuwa naye mpaka kufikia pale.
Mm.
Watu wa finance, kaka yake anaitwa Kevi, mwingine tena. Kwa hiyo mama yake, umeelewa?
Yeah.
Yani watu wote ambao wanapambania ndugu yetu afike sehemu fulani.
Yeah.
Cha kwanza, ambapo pia kuwapata ndugu wa hivyo pia ni ngumu.
Si mchezo.
Haya, walipata comedian wazuri.
Mm.
Wa kwanza ni ile product ya kwanza.
Kwa kale.
Wakali sana. Mimi unajua mimi Mwanza nilikuwa noma. Stand up. Nilikuwa noma sana. Mimi Mwanza ndio nilikuwa namba 1 kwenye stand up. Huwezi amini. Na ndio mtoto, yani ndio dogo, lakini nimeshafanya mashindano zaidi ya 10, yote nakuwa namba 1.
Mm. Mm.
Nimefika Dar es Salaam nakutana na kina Deo. Nakutana na Optalema, nakutana na Nalimi. Ujue Nalimi kipindi kile ujue anakuja na set. Bro, watu ndo tunaanza kuset jokes tuzijadili pale. Yeye ana set imeshakamilika. Yaani wewe comedy unauza, unaongezea nini? Yaani hakuna cha kuongeza. Sasa mimi ikabidi niwe mpole ndio tukae pale sasa, leo niko chini yenu mnifundishe hii stand up inafanyikaje. Kwa hiyo cha kwanza alichokipata, alipata product kali sana. Yaani alipata comedian ambao wabaya sana. Yaani imagine kuna Deo, kuna Optalema, kuna Nalimi, kuna MC Lukinga, Kuna Kisoli, kuna Jolmaster. Na kuna hosti mwenyewe Koi. Wewe anza kuwa hao watu. Kwa from there, kwa sababu show zote zilikuwa kali. Yaani na njia ambayo pia nilisoma kupitia wao, walihakikisha kwamba wewe unayekuja, yani wewe utakuja tena. Yani nahakikisha nakupa product nzuri ambayo utahitaji kuja next time.
Kwa hata biashara yao ilikuwa ni biashara ya kujirudia.
Kwa biashara kujirudia, na wewe utamwambia kuna sehemu hiyo noma hiyo.
Yeah.
Umeelewa si? Kwa hiyo ilikuwa ndio biashara yao hiyo, kwamba wewe utakuja kesho, hautakuja mwenyewe, utakuja na watu watatu au mmoja au watano. Kwa hiyo ile kujaa kote kule kwa watu ni inaitwa ile tell a friend, tell a friend, tell a friend, hiyo ndio ilikuwa kwenye ngo hiyo.
Word of mouth.
Kwa hiyo walipopatia walipata watu sahihi sana in term of team na comedian. Na comedian ambao walikuwa wana kipindi kile tulikuwa tuna ile tuondoke, yani unajua ile tuna, yani ni kwamba watu tuondoke. Kulikuwa kuna maswala, unajua Cheka Tu kipindi kile hatulipwi. Kwa hiyo tulikuwa na ile spirit.
Ilikuwa ni movement.
Yes, so walipata watu sahihi. Max, Mungu wangu. Ui, unamjua Max mzee Shayo?
Namfahamu.
Huyo ni mtu mbaya sana huyo. Talented. Sasa imagine unapata watu kama hao. Wache tu bwana watu iache tu iende tu mwisho wa siku bwana. Wanasema kwamba don't hate, be inspired.
Yeah.
Yes, I'm inspired. Nacheka tu.
Kuna kipindi tulibahatika kufanya nao kazi kupitia Distro.
Yeah. Yeah.
Wakati huo Distro alikuwa vendor wa vinywaji kwenye event nyingi kama 12 hivi.
Yeah.
So hiyo kitu ilikuwa kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi.
Yeah.
Na kuna kitu nilikiona nadhani kwenye event ya pili au ya tatu. Tena kulikuwa kuna kitu tu tunajaribu kufigure out kwanza, ndani palikuwa panajaa sana, huduma inazidi kuwa mbaya badala ya kuwa nzuri. Kwa tukasema okay, basi inabidi tufanye kikao. Tukaongea na Clay, tukapanga kikao. Akaniambia bwana njoo tunafanya rehearsal. Nikamwambia ah, kwani show lini? Akaniambia show mwisho wa mwezi. Nasema mnafanya rehearsal sasa hivi? Akaniambia wewe njoo. Kama unataka wahi, angalia rehearsal. Nikasema ngoja niwahi siku hiyo. Nikawahi, nikafika. Kwanza nikakuta watu wengi kinoma. Na wanafanya mazoezi na wanakuwa critiqued kwa set ambayo hata haijakamilika. Yaani unakuwa critiqued sentence by sentence na watu and then na mtu and then kimsingi show inapikwa.
Of course.
Ah, me I was inspired. Yani angalia ndasisimka yani. Yani I was inspired.
Yeah, noma.
Ah. Unajua mziki hauko hivyo. Mziki unajipanga, unakuja unatisha kwenye stage.
Yeah.
Na sana sana unajaribu kuhakikisha you do the best version of yourself, lakini ikiwezekana umfunike aliyekuja kabla yako.
Yeah.
Na ikiwezekana ufunike usiku mzima, si ndio?
Yeah, of course.
Lakini hampikwi kwa pamoja.
Yeah.
Jipange unavyojua, njoo siku stejini. Huku watu walikuwa wanapikwa.
Yeah.
Watu walikuwa wanapikwa. That's a lot of effort, lakini kweli toleo ilikuwa kali. Yeah, binafsi mimi ilinisaidia kuiheshimu zaidi process ya kuwa comedian. Mimi napenda sana comedy.
Yeah.
Na napenda comedy ambayo sio ujinga. Because so unajua you can do stupid things watu wakacheka, eh?
Yeah.
No disrespect, but Mr. Bean anafanya ujinga ili ichekeshe.
Lakini ujinga ambao ukiuangalia
Yeah, of course. Yeah, of course sio rahisi. Yani sio amepangilia, but that's not the same as stand-up comedy.
Yeah. Yeah.
Stand-up comedy unapiga story ambayo imefikirika kwa kusudi la kuchekesha. It's not easy, unajua, eh?
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi.
Sio rahisi yani, yani sio rahisi. Yani afu umepanga utakachokisema kwa asilimia kubwa, yani una freestyle kidogo sana.
Yeah.
Yani it's a story after a story after a story after a story.
Yeah.
Sometimes when you watch like a comedy show, unakuta jamaa anatoa punchline dakika ya kwanza, afu anakuja kurudia dakika 49, like
Ndio callback hiyo. Ndio callback hiyo. Noma hiyo.
yeah, noma sana, noma sana.
Noma sana. Asa Deo ndo mtu mbaya kwenye mambo haya. Mtu wa callback.
Yeah.
Nadhani Deo mimi ndo alinifundishaga hiyo swala la callback. Yes.
Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza. Ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Ana comedy special yake inaitwa Sema Tu Sijatulia. Itafute hiyo, noma sana.
Ndio ile ilikuwa nilipe, si ndio?
Iko Nilipe, yes.
Yeah. I've watched it.
Yani mule kama ni stand up comedian anataka kujifunza stand up kabisa, yani stand up, yani stand up, pure stand up kwa soko letu la Kitanzania ni unabidi ukaiangalia ile special, kwa sababu ya kwangu bado haijatoka, yani ipo lakini sijaitoa kwenye hizo platform.
Yeah.
So special yangu ipo, nitakutumia, ni kali sana.
Kwa nini? Kwa nini hujitoa?
Biashara nataka tuweke kwenye mazingira mazuri ya kibiashara, mwisho wa siku itulipe kwenye njia sahihi, sio tu kutoa kwa sababu umetoa.
Ah, yani itoke kwa njia sahihi. Sawa. Yeah.
Yeah. Kwa mi binafsi ile nimekaa mwaka mzima naiangalia ile. Imagine ni ya lisali moja na nusu, lakini nimekaa mwaka mzima naiangalia.
Nairudia.
Nilikuwepo na kipindi anaiandika tulikuwepo tukistructure ile stand up comedy, but alivyo
Yeah. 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 Deliver.
call back, yani kwenye stand up comedy kuna observation, kuna storytelling. Storytellers ni hawa akina Eliudi Kipotoshi, hawa wanapiga story.
Yeah. Yeah.
Sasa mule kuna story. Kwa hiyo ukitaka kujifunza kuhusu how to present comedy ya kupiga tu story ipo.
Yeah.
Ukitaka kujua zile punch to punch ipo. Ukitaka kujifunza call back ipo. Yani proper sana ile kitu.
Masterclass fulani hivi.
Kwa hiyo sasa kupitia Cheka Tu pia hicho ambacho nikisema ndo kimetujenga sisi.
Yeah.
Seti zangu zote nimeiandika mimi, lakini asilimia kubwa imejazwa. Yani mimi nimeandika skeleton, yani ni nini inaitwaga mifupa ile skeleton, yani kwamba huu sasa ni mfupa wa mkono na nini, nyama ndio Deo, sio Ptalema, Maxi, hizo zimejengwa kwenye engo hiyo. Kwa hiyo yani pia kingine ambacho kimesaidia ni hicho, hawakuwa wachoyo. Kwa sababu mara ya kwanza nilikwambia kwamba tulikuwa tuna ile kwamba harakati ondoke.
Share ujuzi, yeah.
Kwa hiyo mi Deo kwa mfano kuna show yangu moja kali ambayo ndo watu wengi wanaipenda sana, ile msui Msukuma akipanda nini si niko da ile ya Besinaso ile. Ile seti bana, mimi nilikuwa nishaiandika vizuri. Lakini huwezi amini, ndio maana nakwambia lazima comedy huwezi kujifungia tu kujibrand. Nimeenda kuipresent pale ilivyoongezea mimi siye kuamini.
Ah, watu wengine wanakuwa wanatoa recommendation.
Deo, nadhani Deo ana mchango mkubwa sana kwenye ile joke. Kaongeza sijui nini ile. Yes! Yani kuna vitu.
Ah.
Kwa hiyo ndio maana comedian kwa nini tunaweza kwenda mbali zaidi. Na show zetu ni kali kuliko hata za wasanii. Ni kwa sababu tuna umoja na tuna upendo.
Yeah.
Japokuwa sasa huo upendo sasa hivi kidogo kama haupo kama zamani. Unajua zamani wote tulikuwa hatujulikani. Wote tunapambana tufanyaje? Tujulikane. Kwa hiyo sasa na tulikuwa hatuna hela chochote, yani hakuna chochote.
Yeah.
Ni ya peche kama nilivyokuambia before pale.
Yeah.
Ghetto moja tunakaa watu 15. Imagine. Kwa lazima uwe na love. Yani hakuna namna yote, lazima love iwepo. Lakini sasa hivi watu wamepata riziki. Sasa hivi watu wamepata majina makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anataka, sasa kitu ambacho nimekigundua watu wanakosea comedy na bongo sasa. Tunataka tuingize maisha ya muziki kwenye comedy.
Aje.
Tunataka tuingize lifestyle ya ustaa wa muziki, lifestyle ya wasanii wa muziki kwenye comedy.
Ah, ni star fulani.
Si ushaelewa?
Nadhani. Kwa hiyo kuanzia mavazi, yeah.
Yaani haikatazwi, sio mbaya. Lakini culture, tusisahau culture. Culture yetu ili upate jokes lazima uwepo, yani uwepo field, yani lazima uwepo mtaani.
Lazima uwe mtaani.
Kwa hiyo hakuna mambo ya kujibrand kwamba mimi sionekani Mnyamwezi.
Yeah.
Unajua haitaki mambo hayo.
Yeah. Yeah.
Comedy lazima ukitaka kufanya comedy special au ukitaka kufanya performance lazima uwepo kwenye hizi comedy club uhudhurie.
Yeah.
Lazima.
Yeah.
Yani lazima, lazima. Na unazipatia, unaongeza wapi sasa?
Yeah.
Kwa sababu zamani kulikuwa kuna comedy club lakini ndio kuna rieso hizo ambazo comedian wote wa stand up Tanzania walikuwepo Cheka Tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo automatically utaongezewa tu.
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna ile lengo ya kwamba mimi sitokei sehemu fulani. Kwa hiyo unajikuta ndio maana sasa hivi watu wengi wanalalamika kwamba stand up comedy za siku hizi watu wanarudia sana. Yani sio kali kama za kipindi kile. Ni kwa sababu hiyo.
Sawa, lakini hiyo inamaanisha kama mna love au inamaanisha tu kuna kukua na inakuja na changamoto za kukua?
Kukua kunakuja na changamoto nyingi.
Yeah.
Lakini pia Wanakwambia umaarufu bana, wewe umefanya mambo ya naniliu ya BSS nini yale ya mpaka unajua mara ya kwanza mlivyokuwa mnafanya ilikuwa tu Kinyamwezi, unajua tunaona tuondoke, na mlikuwa mna love kweli. Finali umeona hiyo? Acha, umeona kijana,
Hapana, iko na bwana. Ule yale yalikuwa mashindano.
mashindano.
Yale yalikuwa mashindano.
Lakini kuna ile engo ya kwamba mwisho wa siku tu hata kama hakuna love, kuna ile spirit ya kwa pamoja, unajua zile.
Yeah.
Yaani kuna ile
Mnatiana moyo.
hicho.
Yeah, mnapeana maneno mazuri.
Ndio maana shule ukimaliza shule kuna maisha fulani nakumbuka, sasa ningekuwa shule na washikaji wangu wale, hicho kitu.
Yeah.
Lakini siku hizi hakuna. Sasa hivi kila mtu ni ana maisha yake.
Yeah.
Mimi sasa hivi mimi na Deo hatujaongea si tuna muda gani? Miaka.
Lakini mshikaji na mmeishi wote na nini.
Umeelewa?
Yeah.
Max mimi nakutana naye, nimekutana naye juzi kwa Lamata, alikuwa na si issue ya nani yule Naila. Yaani tumekutana tena, ndio mimi naondoka ndo naingia. Yaani kwamba vipi bwana? Shwari. Utafikia mje kuishi pamoja. Kwa hiyo maisha umeona ambavyo jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba da ni ukuaji na hawezi kuepuka hiyo kitu. Ndio maana sasa mimi nimeamua kuanzisha hii ZE GUY. ZE GUY why? Kwa sababu utachukua new talent. New talent hawa wana spirit cha kwanza. Lakini pia manake wako wengi na sehemu sasa ya kutest material yangu.
Pia.
Sababu kama niko mwenyewe hivi na test wapi? Kwa hiyo kwa mfano
Na huko hatuna comedy clubs nyingi. Yeah.
mimi comedy special yangu mimi nimepata shida sana kuitest. Sana nisikudanganye. Comedy special yangu nimeitest kwa watu. Yaani nakutana na yeye hisia hivi. Bwana vipi tunapiga piga story, naingiza story tu ya yani naingiza jokes zangu. Wewe uhisi kama ni na test material, lakini ndo na test material. Si ushaelewa? Kwa hiyo ndo kwa hiyo ukicheka, kuna sehemu hujacheka na hapa sio pakali, narudi tena naandika, nakuja kwa ndugu yangu hapo, naenda na test, naenda kwa comedian hawa labda ambao tunajuana hivyo kama washikaji, kama Koi hivyo, naenda kwa Koi na mtest, ukali ongezeke hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Okay, natoka hapo naenda kwa Clay. Kwa hiyo yani imejengwa na watu wengi wengi yani.
Lakini ukiangalia kwa mfano, kwa sababu nadhani industry kubwa ya comedy ni Marekani, right?
Yes.
It's the biggest and then wengine wote wanafuata. Ukiangalia kama wao comedian, sio wote, sio comedians wote wanajiandikia material mwanzo mwisho. Kama mziki tu, unakuta yani ndani ya studio kuna producers wawili, kuna mwandishi na kuna msanii mwenyewe ambao wanashirikiana.
Yeah.
Of course wao pia wana njia nzuri za kulipana, lakini my point was hivi vitu vinasukwa kwa pamoja. Kama hakuna nafasi ya kuwa na kile ambacho kilikuwepo wakati wa Cheka, haiwezekani ukajitengenezea mazingira ya aina hiyo. Kwa sababu pia there's another thing. Hii ni opinion lakini, eh? Ni opinion tu. Na opinion yangu ni kwamba sio kila mtu anafaa kuwa star. The same way sio kila mtu anafaa kuwa mfanyabiashara, sio kila mtu anafaa kuwa kiongozi, sio kila mtu anafaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wengine wanafaa kuwa namba mbili. Na wakiwa namba mbili ndio jinsi walivyo na watatoboa zaidi.
Yeah.
Sasa ni kujitambua sasa, am I number 1, am I number 2, am I number 5?
Yeah. Yeah.
Hiyo ikoje hivi? Tumeanza kuwa na zao la watu ambao wanatamani kuwa waandishi na wanaegemea kwenye uandishi kuwezesha wengine, au bado kidogo?
Kibongobongo ujue. Ujue kibongobongo hiyo kitu ni ngumu. Kwa sababu kila mtu anaona kama nikimwandikia huyu, umeelewa? Yaani kwamba anaenda kupiga hela mwenyewe. Yaani ndio tuna hiyo mentality. Lakini ingekuwa kuna hiyo kweli ukweli ambacho anakisema, ingekuwa noma sana. Lakini sasa mwisho wa siku pia sanaa yetu bana bado haijawa commercialized. Haijawa, kwa mfano Kevin Hart anaandaa comedy special. Comedy special yake ana sehemu ya kuiuza Netflix, si Amazon, si yani sehemu nyingi sana. Ana sehemu ya kuuza. Umeelewa? Lakini mimi hapa kama comedian sina sehemu ya kuuza ambayo ina, yani sina hiyo sehemu ambayo naweza nikasema kwamba watu wa kwanza mazingira tu ya Watanzania kununua. Sijasema kununua tiketi sawa.
Kununua show na kuiangalia nyumbani.
Kununua show na kuiangalia nyumbani.
Yeah.
Kuna YouTube siku hizi, masuala ya YouTube yani kuna hiyo option ya kwamba mimi naenda kuangalia YouTube na kila mtu ameweka YouTube, lakini mwisho wa siku sasa lazima watu wanunue. Umeelewa? Kwa sasa Ni ngumu mtu kuishi kwa sababu ya uandishi. Lakini Ulaya au Marekani ni rahisi mtu kuishi kwa sababu ya uandishi, kwa sababu soko lao pia linaruhusu mambo hayo. Sababu mimi kama comedy special yangu naweza nikauza tu, nikafanya zile testing material. Kwa mfano labda anaenda kufanya hiyo hiyo comedy special kabla hajaifanyia production, anaifanya labda Los Angeles, anaenda kuifanya London, anaenda kuifanya kote, alafu New York anaenda kufanya kuishutia. Kwa hiyo huko ashapiga piga test test na kashaingiza hela kwenye maviingilio na nini, bado Netflix wanampa hela.
Washa testi testi, suka suka. Yeah.
Kwenye Netflix maana yake wataangalia kuna mwandishi, kuna producer, kuna nani, wote lazima apate fungu lao. Sasa huku Bongo umeniandikia ehe, material nimeenda kwa perform Cheka Tu, Cheka Tu nimelipa shilingi ngapi?
So there's not enough to go around.
Yaani kwa mfano tuseme basi haya nimelipa milioni 5, wewe unapata shilingi ngapi hapo? Kumbuka sasa hapo labda ambaye analipa milioni 5 au 10 labda huyo tena kwanza kwa platform ni ngumu sana bado. Platform haiwezi kulipa milioni 20, haiwezi kulipa milioni 10. Platform itacheza kwenye sana hapo itakupa milioni 1. Mimi ndo nilikuwa napewa milioni 2. Mimi hapa. Sasa jiulize hao wengine walikuwa wanalipa shilingi ngapi?
Ndio hivyo.
Sasa jiulize wewe comedian unalipa 500,000 labda milioni kwa mfano. Mwandishi anapata shilingi ngapi? Uje bado hapo maisha yako kama unadaiwa kodi bado bana, ngoja kwanza. Sikia basi mwandishi, sikia. Poza 50,000.
Yeah.
Anachezea hizo 50,000 kila mwezi. Kwa hiyo yani unaona kabisa soko letu bado. Na show zenyewe kutokea ndo kama hivyo mara moja moja. Show mpaka uandae, yani mimi mwenyewe kuitwa kwenye show mara ya mwisho sijui kwa ni lini. Si bana. Yani sijaitwa, yani ni muda mrefu sana. Mpaka niandae show zangu mwenyewe. Ndio unapata hela. Kosa jiulize kama mtu ana uwezo wa kuandaa show yake. Mimi na uwezo wa kulipa labda mwandishi kwa sababu si kuna viingilio, kuna masponsors na nini. Kwa hiyo naona kabisa hapa kuna hela inaingia. Lakini jiulize kwa comedian ambaye ndo anafanya hizo stand up. Anapatia wapi hela? Kaka yangu hisia. Kwa mimi ninachopambana mpaka leo, ndio maana umeniuliza kwamba comedy special yako kwa nini hujaipeka? Kwa sababu bado natafuta ni sehemu gani ambayo nitaiweka hiyo kitu. Ndio haya ma Showmax manini ndio tunaweka kwenye engo hizo ambazo tutengeneze mazingira mazuri zikae kule. Ndio at least.
Content ilipiwa.
At least. Lakini tukipata kwa mfano mtu kama Steps wa zamani, kwa Steps ingekuwepo sasa hivi. Na wasingekuwa na mambo yao ya kuchukua copyright. Tungekuwa tuna hela sana. Kwa sababu yule jamaa alikuwa na facilities, yani alikuwa na kila, yani bwana noma sana.
Hivi kwani walifunga leo unajua?
Walifungwa kwa sababu walikuwa na niliu mambo ya kudhulumu wasanii.
Okay. Kwa hiyo kelele zilikuwa nyingi au?
Lakini pia mimi sioni kama yani wasanii tu ndio walikuwa na wenyewe ni wajinga. Njaa. Kwa sababu ukweli mtu unajua ukipewa, sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini bro. Ukinipa milioni 50 hapa pap, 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 pap. Uchukue copyright yangu. Kwa sababu ya familia zetu. Unaona nimechukua milioni 50 kwanza mimi kwanza akili yangu kwanza nitatengeneza nyingine kali zaidi ya hiyo.
Tengeneza nyingine.
Lakini unasahau kwamba kuna maisha baada ya ile content tutaitumia tu baadaye. Ile milioni 50 itaisha. Kwa sababu walikuwa wanapiga hivyo Vimeo, yani watu wa Vimeo, wasanii wa zamani. Na yani noma sana ise. Lakini ndio hivyo. Yani bana noma sana. Yani najiulizaga tu swali, imagine Steps angekuwepo mpaka leo, yule Steps yule. Kwa sababu alikuwa na, imagine Tanzania nzima ana mawakala.
Kwa kazi, yaani usambazaji upo.
Awe. Sio Tanzania tu, mpaka Kongo, Burundi, yani kaishaikamata, yani yuko ni giant yule jamaa. Sasa jiulize, sasa hivi mimi ningekuwa na uwezo wa kwenda kuuza comedy special yangu na watu wakawa wananunua. Ushaelewa? Yaani hiyo comedy special yangu ndio biashara ya yenyewe. Sababu huwezi kusema mimi ni mfanyabiashara kama hauzi. Wewe ni mfanyabiashara wa nini? Unauza nini? Au kuna mfanyabiashara ambaye hauzi?
Hapana, hamna biashara kama mauza.
Hamna biashara kama hauzi. So mimi najiita mfanyabiashara kwa sababu gani? Ni mfanyabiashara wa comedy, ehe. Unauza nini? Nauza jokes. Unaziuzia wapi? Bwana Hisia, mimi jokes zangu naziuzia wapi?
Sijui unaziuzia wapi.
Umeona sasa mimi sijui mwenyewe.
Sijui nauzia wapi.
Siku hii tunacheka, sio kitu kizuri.
Yaani sio kitu kizuri, ni kitu kibaya sana. Lakini sana najiuliza kwamba tunafanyaje sasa? Sababu mimi hela yangu sasa hivi ipo kwenye matangazo. Unahisi matangazo yatakuja milele? Ndio hilo swala ambalo mimi pia najiulizaga kila siku kwamba wewe si utakuwa unaniwaza kila siku, kwa sababu wewe ili unipe endorsement lazima uangalie numbers.
Yeah.
Hizo numbers zitakuwepo paka kesho.
Numbers, audience, relevance,
Audience. Kumbuka watu wanataka kitu kipya kila siku.
Kila wakati.
Wanataka watu wapya. Yaani watu hawataki kuona wewe kila siku. Tunataka new. Ndio maana akija comedian mpya au msanii mpya watu wanampenda sana. Kwa sababu tunachoka kile ambacho wanakifanya. Sasa mimi ambaye naendelea kufanya napatia wapi hela ambapo tunategemea endorsement. Tunategemea endorsement ambayo hakuna endorsement ambayo sasa hivi kiukweli kweli inaweza kukulipa milioni 50 kwa comedian.
Ni ngumu kidogo. Tafika labda, lakini
Tutafika, lakini sasa kutokana na comedian ambavyo the way ambavyo wamejiweka.
Branding unamaanisha
Tushaelewa. Branding ambayo ya ujue mimi nimemleta Crazy Kennar juzi ile kwenye show yangu, nimejifunza vitu vingi sana my brother.
kama
Vingi sana. The way ambavyo wanaheshimu brand. The way ambavyo wanaivalue talent kule. Unaweza ukaamini kina Crazy Kennar Kenya, yani comedian wa chini ambaye ni mdogo analipwa kwa tangazo moja $1,000. Ndio mdogo huyo. Tena 1,500. Unaelewa sijui? Hiyo ni posti moja ya content moja. Kwa hiyo tunakuja tunakaa kwamba ehe, bwana Hisia amekuja na maybe na kazi bwana, he, kampuni fulani na kuhitaji Jolmaster, nataka content 4, content 4 dola 5,500 ngapi hapo? Dola 20,000. Dola 20,000 shilingi ngapi hiyo? Milioni kama 40 50 fulani hivi. Lazima wafanyikiwe wale.
Unaishi, unaweza kuwekeza hata kwenye vitu vingine.
Sisi comedian bwana anakutafuta amali hapa. Sasa bwana sikiliza. Kuna sasa bwana sikiliza John. Kuna kampuni fulani imekuja, inataka posti 4 kwa mwezi, umeelewa? Itakupa basi hapo milioni 5. Milioni 5 hapo ni posti ngapi? Maana hapo amekwambia basi kwa milioni 5 basi sikia basi posti mbili mbili kila wiki. Aya, kila wiki hapo ngapi hapo posti?
8.
Eh bana, maana post yani page yako ni ya kampuni fulani ya Hisia Company Limited.
Hapo ushoot wewe, utengeneze content wewe.
Umeelewa si? Kwa hiyo hiyo milioni 5 tu. Ambayo milioni 5 ungeweza kuipata kwa content hiyo.
Moja.
Haya. Huyo ni mtu ambaye ana consistency, yuko relevant na yuko juu. Ehe, baada ya hapo watu wamekuchoka sasa. Unafanya nini sasa? Una product gani ambayo itauza? Lakini kwa mfano kama angekuwepo mtu ambaye anasambaza kazi, ambazo anasambaza kweli kazi na watu wananunua, ingekuwa noma sana bro.
Sasa huyo mtu hayupo, tunatoka vipi?
Swali zuri sana. Tunatoka vipi?
Mimi nataka kuwa comedian alafu. Na ngoja ngoja kuchekesha.
Bana hisia bana.
Kweli tena.
Ametumia hisia kwanza hapo.
Kweli tena.
Okay, karibu sana kwenye industry.
Ah, nitakaribia.
Karibu sana.
Watch this space.
So
Naandika material. Special yangu ina kama dakika 12 sasa hivi.
kwenye special yako uko vizuri bana. Na ushaitest kila kitu.
Najua. Naitest kila mara bila ku lakini sijatest kama kwenye comedy club sijui Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Umeitest kwa watu. Fanya sasa bado ujue haya.
Inabidi ifike kama dakika 20 alafu niende kule ichujwe iwe dakika 1.
Kwa nini usitest kwa watu, yani kwa watu like okay sawa.
Ipo siku.
Sasa umeniuliza
Ikiwa nzuri nitakualika. Ikiwa mbaya ngoja kwanza.
wewe jiamini. Mimi umezungumzia kwamba tunafanyaje?
Yeah.
Kwa sasa hivi kutokana na industry bado haijawa na kitu ambacho tuna sehemu ya kuuzia content zetu. Kwa sehemu ambayo mimi ambayo tunaiona sasa hivi maybe ni kuandaa event kama hivyo, kuandaa show, umeona?
Lakini show zina changamoto, no? Na show zinaweza zikabuma vibaya mno.
Show zina changamoto sana. Show zina changamoto sana.
Yeah, yani kuishi kwa kutegemea business model ya show
Umeona eh? Ni noma, lakini sasa
ni changamoto.
utafanyaje sasa? Kwa hiyo ndio maana mimi mpaka leo ninaandaa content, yani kwamba kupitia hizo show zangu mimi nazifanyia production.
Yeah. Yeah.
Mimi maana yangu mimi, umeona hata show yangu ya juzi, mimi siitem kama ni show, mimi naitem kama nilikuwa set.
Yeah.
Nimeenda kuifanyia production.
Na kulikuwa kuna watu wanaangalia tu.
Umeelewa? Yes, kwamba nina content. Ndio maana nimeinvest kwenye production sana ili tupate product kali ambayo miaka kesho na kesho kutwa, miaka 10 baadaye au 5, mtu amekuja Tanzania bana, investor amekuja, ehe, tunataka product fulani, na sehemu ya kuipeleka. Lakini pia kutengeneza labda hizo content, kuna hizi sehemu labda Azam, DSTV kama hivyo, kuwa producer, kwamba una produce content unaenda kuzi. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo tunaweza kuuza content zetu ni hizi sehemu za DSTV kama hivyo au Azam, vingamuzi.
Ni ving'amuzi ya. Lakini naomba nikuulize swali, mshikaji wangu.
Niulize.
So tunasema umezungumzia yani changamoto kubwa iliyopo sasa hivi kwenye comedy na unafanya production na nini na nini na nini, ni hakuna nyenzo ambazo ni rahisi za kuuza hiyo content, kana kwamba content kama content ikanunulika kama bidhaa.
Yes. Yeah.
Yani inabidi utengeneze, ufanye, alafu ndo labda uitwe kwenye show au upate gig ya branding endorsement fulani hivi, yeah.
Yes. Au show.
Kwa hiyo lakini tunasema hakuna platform za kuuza content, sio hakuna, lakini hazipo kwa urahisi kwetu sisi kwa sababu zote ambazo zipo, lakini shida si ni kuuza, which means shida ni kutengeneza hela, kwa sababu hela ni ndo inawezesha kuendelea kufanya labda kwa ukubwa zaidi, kwa ubora zaidi, hata kwa kujenga watu wengine pia, si ndio?
Yes. Yeah.
So if we think kwamba changamoto now is how do we make money from this as opposed to how do we sell the content, pengine labda huoni kama inaweza ikasaidia kuhamisha fikra za nauzaje content yangu, na fikra ikahamia sasa nafanyaje kutengeneza kipato kwa kufanya hichi ninachokifanya, kwa sababu ukiangalia hata hao Netflix wanaonunua hizi comedy specials, kuna kina Dave Chappelle huko wanapewa $40 million, lakini kuna watu wanapewa $200,000, bro. Sio wote wanalipwa millions of dollars.
Yeah.
Na the millions of dollars is what? The millions of dollars is because of who's calling attention, nani anayevutia watu wengi zaidi, kwa sababu wao watanufaika, kwa sababu watu wengi zaidi ulimwenguni kote wataangalia, na Netflix wana economies of scale, that's why they can afford that, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio kila mtu anayetengeneza hela nyingi sana kama inavyoonekana.
Yeah.
Of course wanatengeneza hela na ni kitu kuliko kutokuwa na chochote, lakini pia bado kuna comedians wengi zaidi hata nje wanaoishi kwa kufanya shows, kufanya specials, kufanya kitu kingine, kufanya kitu kingine.
Kweli.
Kwa hiyo najaribu kuwaza tu kwamba sawa, content kama content tunatengeneza, tunatia jitihada kubwa sana kutengeneza na haiuziki yenyewe kama product, lakini lengo si kuuza, na outcome ya kuuza mwisho wake nini, si ndio?
Pata hela, of course.
Si ndio? Chapati. Hakuna njia zingine za kutengeneza chapati ili chapati ipatikane, alafu ikitokea huo mchongo wa kuuza content freshi, lakini hata isipotokea freshi.
Sasa mimi kila siku, yani kelele yangu moyoni mwangu, kelele yangu moyoni mwangu ni kwenye kuuza. Yani kelele yangu, yani kuna njia nyingi, ndio maana nasema kupitia pale ambapo maybe kunakuwa kuna haiwezekani kwenye watu kununua, kutoa hela kununua, lakini kuna sehemu nyingine umeona, kuna ya ma live stream ya Twitch haya, sijui ma YouTube hayo,
YouTube zile ni Google AdSense hizo.
YouTube kama YouTube, yes, maanake mtu anavyolipia matangazo na nini unapata hela, kitu kama hicho. Na Facebook pia wanalipa. Kwa kuna engo hizo ambazo watu wanapata hela. Lakini sasa watu wana tabia ya kuchoka kitu. Mimi ndo mimi najiambiaga kila siku. Yaani of course nina ndoto ya kuwa mkubwa na kuwa mkubwa, lakini tusidanganye uhalisia. Ukweli kabisa hata Michael Jackson alikuwa mkubwa sana. Lakini kuna kipindi kama ilikuwa kama ye mwenyewe ana struggle kwenye engo yake. Yaani si unanielewa si?
Hana ile attention aliyokuwa nayo.
Yaani ndio hiyo. Kwa kuna siku hata kama uwe nani, kuna siku itafika level itakuwa tu kawaida.
Kawaida.
Uwe mfanyabiashara sasa. Kwa mimi ambacho nakiwaza sana, nitengeneze mazingira ya kutengeneza Na product. Mimi ndio kitu ambacho nakipambania.
Product za aina gani?
Product. Hiki kinachokifanya
Ukisema hiki unakifanya kuwa na product unamaanisha nini?
comedy. Yaani maana yake kuwa na product yani comedy special kama hivyo.
Ah, kama comedy special.
Yani nina product ambayo yani ni kama nina mchele ndani. Atatokea tu investor, mtu anataka tu mchele kuna siku yani ambayo atahitaji tu hiyo kitu. Ambapo kipindi hicho watu wengi watakuwa hawana content yao sio exclusive. Sio, umeshanielewa? Yani lazima itatokea.
Isipotokea.
Wewe ulitegemea kwamba kuna kitu kinaitwa TikTok. Wewe ulitegemea kuna siku mtandao utashika, yani kwamba kuna watu walikuwa na maono ya kwamba kuna siku kutakuwa na dunia yote itakuwa na kiganjani. Imefika hiyo siku sasa hivi. Kuna mtu aliwaza kwamba kutakuwa kuna kitu tunaita AI. Si ndio? Lakini leo AI imefika. Si ndio? Kwa na mimi naamini kwamba kuna siku mtu atanunua content yangu, yani atanunua, yani
Nini kinakufanya uwe na hiyo imani?
kwa sababu naamini kwamba nina pumzi na nafanya nachokifanya. Kwa sababu huwaga najiangalia Jolmaster kipindi kile Mwanza alikuwa anatamani kuna siku hata alipo milioni 1 tu. Yaani mtu kumlipa milioni 1. Imefika hiyo siku. Kumlipa milioni 5, yani na kumlipa milioni 5 au 10 isiwe na doubt nyingi sana yani kwamba mbona unajua hiyo? Yani kusiwe na hiyo engo ya kwamba tusianze kuhisi kama ustahili. Basi milioni 5. Imefika hiyo stage kwamba kwanza unaona anaweza kuikubali. Umeelewa? Lakini kuna kipindi ambacho nilikuwaga Mwanza nahangaika na comedy. Nasema hivi kwanza, hivi mtu kwanza una milioni. Hivi kwanza tena sio Mwanza, Cheka Tu nilipokuwa naanza. Deo ndo comedian wa kwanza, nakupa hiyo. Kutoka kwenye comedy stand up kulipwa milioni 1 kwa mara ya kwanza. Hey bana, mimi nichanganyikiwa. Deo unalipa milioni 1 blaza. Stand up comedy unalipa milioni 1. Kumbe inawezekana. Umeelewa si? Nakumbuka Deo ni comedian ambaye hajulikani. Sio kwamba alikuwa ni comedian ambaye alikuwa anajulikana ile kipindi hiki, lakini imagine walimpa milioni 1. Kwa hiyo nagundua kwamba okay, inawezekana. Kwa hiyo na mimi najiangalia kipindi kile nilikuwa naona milioni 1 maybe ni kubwa. Leo kuna mtu anaweza akanilipa milioni 1, milioni 2, milioni 3. Na ikawa ni kawaida. Kwa hiyo naamini kwamba kuna siku nilikuwa natamani kwamba niwe na followers milioni 1. Wamefika maybe.
Amen.
Kuna siku nilikuwa natamani nikitembea sehemu, au sio? Yo masa, picha. Leo na mimi, umeelewa? Kuna siku nilikuwa natamani mimi niojiwe, nakwambia tena sio ni juzi juzi hapa zamani hapa niko Cheka Tu, niko chini ya Isiaka, naomba anitafutie interview hawa wakina Vidox ndio mtangazaji wa kwanza kuja kunioji. Tena kalipwa ili aje anioji. Lakini mimi leo sitaki kuojiwa. Sitaki interview. Yaani mimi leo ndo sitaki interview. Yaani sitaki mtu anioji. Yaani umeelewa sijui. Kwa hiyo najiambia kwamba kama anachokiwaza hiki kitakuwa. Mimi nataka kuwa kama Kevin Hart. Nataka kujaza uwanja yani mimi. Nilijiambia mimi nikiwa Cheka Tu, mimi kuna siku nitajaza Mlimani City. Nitajaza Mlimani City peke yangu. Mwaka jana, mwaka 2023 mwezi wa 4 tarehe 27, na sisahau hiyo siku. Na iko nimeipin pale kwenye Instagram yangu. Wale wote unaowaona kwenye ile video nimewajaza mimi peke yangu. Wamekuja kumwangalia Jolmaster. Juzi tumefanya show ya ZE GUY, imejaza watu pale. Wewe unaambia umesimama nyuma na kuna watu kama 500 naambiwa wameshindwa kuingia.
Tumekosa viti, tumesimama nyuma muda wote.
Kuja kumtazama nani? Jolmaster. Kwa hiyo inawezekana kumbe ni swala tu la muda tu pekee tu
Ni swala la muda tu, muda tu, kwa sababu na pumzi.
na akili. Nina akili nafanya. Yaani sio kwamba nimekaa tu. Ninaamini kwenye muda na naamini kwamba kwa sababu nipo nafanya hichi ninachokifanya naweza kuwa mtu yoyote. So kitu ambacho nikawa nakifikiria ni kwenda international. Kwa sababu kama nilivyokuambia Tanzania hii ukishajulikana, hata wewe tu ukiwa darasani kwenu tu unajulikana na kuchoka watu. Na ukienda labda shule nyingine unaonekana ukiwa the best unaonekana mpia bana kuna dogo mmoja ametoka Mwanza Seko mbaya huyo.
Mkoa mpya.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo dunia ilivyo. Kwa mimi nikienda Nigeria, noma hiyo.
Umeisema Kimbea mbaya wewe.
So mimi nikienda Nigeria, sawa?
Yeah.
Nikawa mnoma. Sema kuna dogo mmoja anatoka Tanzania comedian ni mnoma huyo, hatari sana. Kwa mimi kule naonekana mpya. Kwa kule Kule nikionekana mpya wakinikuza huku Tanzania ndo nakuza nakuwa zaidi.
Unakuwa zaidi pia. Kwa channel, yeah, ni kweli. Channel za nje zinaweza zikakurudisha ndani ukawa mkubwa zaidi.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa mimi sasa hivi vision yangu yote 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 ili niweze kuenda kupata hizo hela sasa, lazima nikuze soko langu. Nalikuzaje? Niende international. International umeona nimekutana na Kena, kanipa kuna vitu kafungua akili yangu.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nimegundua kwamba soko la Kenya bwana iko hivi na hivi na hivi. Nilikuwa na juzi naongea na YY. YY unamjua?
Hapana.
Comedian wa Kenya yule. Anaitwa YY, ukimfuata yuko Churchill.
Mm.
YY comedian anaitwa. Nilikuwa naongea naye, ananiambia kwamba comedian Kenya ndo ana hela kuliko wasanii wa muziki. Yaani comedian ndo ana hela kuliko industry yoyote. Umeelewa sijui? Lakini huku Tanzania
Comedians wanakuja.
wasanii wana hela kuliko yote.
Inakuja lakini
Lakini yani plan B, yani kwamba ukimkosa msanii mlete mchekeshaji. Mimi sitaki kuwa kwenye plan B bro. Mimi nataka kwenye plan A, yani uniwaze mimi, yani usimwaze mtu yoyote, uniwaze mimi. Kanumba alifikia hiyo stage bro. Movie ilikuwa namba 1. Muziki ndo unafanyaje?
ndio inafuata.
Sasa nataka mimi ndio niifanye hicho kitu. Yaani comedy iwe namba 1, afu vingine vifanyaje? Unaona hisi hakiwezekani?
Nadhani inaweza.
Asante.
Sawa.
Yes.
Yeah. Unajua watu wanaongelea vibaya Gen Z.
Yeah, sana. Nikiwemo mimi.
Lakini wewe ni Gen Z.
Hapana, mimi sio Gen Z brother.
Wewe ni Gen Z. Wewe ni Gen Z.
Mimi sio Gen Z.
Wewe ni Gen Z. Sio kitu kibaya.
Gen Z ni kitu kibaya sana. Gen Z mimi sijichukulii kama Gen Z.
Wewe unajichukulia kama Gen Z. Lakini ni
Mimi najichukulia kama Jolmaster Classic Funny Guy.
millennial. Ah, unaona sasa eh? Ubaya wa Gen Z ni nini?
Ubaya Gen Z ni kutokana okay, Gen Z sio kitu kibaya.
Aha.
Lakini wawakilishi wa Gen Z wamekuwa ni wawakilishi wabaya sana.
Mabalozi wanazingua.
Mabalozi wanazingua sana. Ujue balozi inasababisha product iwe nzuri au iwe mbaya, ionekane mbaya. Ndio maana makampuni wanaangalia ni mtu gani wa kufanya naye kazi. Sasa sisi kama maybe kama unavyosema mimi ni Gen Z au sio? Sisi kama Gen Z tumechagua balozi mbaya sana, mabalozi wetu wabaya sana. Mabalozi wetu ambao wanachukua shisha wanaivutia kwenye sikio. Wanaivutia mdomoni, hao sio mabalozi wazuri. Mabalozi wazuri ni wale ambao wana ndio kama sisi wakina Juma. Lakini sasa kuna vijana wa Instagram. Vijana Gen Z haipo mtandaoni. Ile fresh ambayo iko noma kabisa, ambayo haipo Instagram. Ila ambayo ipo Instagram ndio ina mieusho. Ndio maana sisi tunajiamini kwamba ukishakuwa star Instagram ndio wewe ni star. Sio kweli. Sio, ushaelewa? Yaani sio kweli kwamba wewe ndio Gen Z sasa inayoamini sasa hivi. Yaani Gen Z inaamini ukiwa Instagram ndio umetoboa. Okay, yani kwamba yani unajulikana kila sehemu. Wakati unaweza kutoka hapo na watu wasikujue. Kwa hiyo ile package ya kwa mfano nazungumzia sasa kwenye hiyo hiyo Gen Z kutokana na mentality.
Yeah.
Sasa ile pressure ya mtandao ndio inawachukua wengi, yani kwamba wewe umeposti bana. Na mimi naishi nao washikaji wengi wapo hao. Yaani mnyama yuko na range mnyamwezi, yani mnyama yani noma anakuua huyo. Lakini uhalisia kwa Gen Z wanaathiriwa sana na mitandao ya kijamii. Ndio kitu pekee ambacho kinaharibu. Na ndio huo mtandao ndio umeharibu picha nzima ya kuwa Gen Z. Picha nzima.
Maana ndo nyakati.
Nyakati, lakini sasa nyakati zenyewe zimekuja vibaya sana, ni nyakati mbaya. Nyakati mbaya sana hizo.
Na ndo hao hao Gen Z ambao wataweka standard ya vitu vingi sana kwenye taasisi zote, kwenye kila sekta yote.
Sasa hao wanao
Maana wanaanza kuwa watu wazima, ndo hao wanaingia kwenye soko la ajira, ndo hao wanaandaa. So hiyo ujue, kwa mfano wewe unafanya biashara ya comedy, lakini pia unaandaa events.
Ndio.
Kwenye events ni ecosystem, unajua eh? Kwa hiyo kuna mtu ana biashara ya taa amepata kitu, kuna mtu anauza popcorn amepata kitu, vinywaji, viti, venue, watu, kuna mtu amenunua nguo, kuna mtu ameenda saluni, kuna mtu amepaka makeup.
Yeah, kweli.
Unaelewa? Hata kama sio a lot of stage, kuna mtu amepaka makeup ili aje pale, kuna mtu ametumia Uber.
Yeah.
Ni uchumi huo.
Ni kweli, lakini sasa yani sasa standard ambayo inasetiwa sasa kwenye mtandao sio hiyo ambayo tunaiona, yani ambayo inatakiwa iwe hivyo ambavyo wewe unaisemea.
Na ndo wana set standard.
Wewe unajua unaisemea ambayo iko field au usemea ambayo iko yani ukifungua simu yako sasa hivi unaona kibomba sijui kwa mtu Husna nani sijui, yani ni noma huko TikTok. Ni Gen Z hao.
Wewe una date Gen Z?
Yani Gen Z wanyama kwenye swala la kupa furaha tu. Furaha. Yaani huwezi kupata mke Gen Z. Yaani okay, mimi na date Gen Z na mama mtoto wangu ni umri wangu, umeelewa?
Yes.
Lakini ni jinsi alivyo ni tofauti na Gen Z ambao tunawafahamu sisi ambao wapo mtandaoni, kwa sababu hayupo mtandaoni,
Yeah. Kwa hiyo tafsiri ya Gen Z ya mtandaoni ni tofauti na Gen Z ya wote.
na Gen Z ya mtaani ya wote.
Sema sasa wao ndo wanaonekana sana. Kwa hiyo wana
Sasa ndo hicho. Yaani kwa mfano wanaposema labda unaenda kumtongoza msichana, au sio? Mimi nakukubali mtu mzuri, si unajua. Mimi nakuelewa, unajua mtu mzuri. Yaani nyie watu maarufu nyie malaya. Sasa kutokana na system ambao watu wengi wameonekana hivyo. Lakini sio wote kwamba eti wanafanya mambo hayo. Sasa niumiza wewe. Nataka nipate ugonjwa wa moyo.
Lakini lisemalo lipo. Yaani huwezi kuwalaumu kwa sababu ni kama wanavyosema sijui Wasukuma wa shamba.
Na umeona hiyo? Unatudharau.
Hapana, sikudharau, nasema tu wanachosema, sijui Wamasai wako hivi, sijui Wachaga wa hivi wako hivi.
Naomba niondoke.
Hiyo haikwepeki.
Haikwepeki, lakini pointi ni kwamba
Mimi sijasema wewe ni mshamba.
mmeshasema nini mshamba bana. Umehusisha kabila bana.
Lazima iwepo.
Okay, ndio hivyo bana. Lakini it is what it is.
Umewahi kudate mtu ambaye amekuzidi umri? Kama miaka 5, 10.
Kiaina. Si unajua tena ile kujipambania ile kiaina, si unajua muuni. Bad man.
Lol.
Lakini sasa ujue mimi bana tofauti
Tofauti ni kubwa. Ni kubwa.
ya umri.
No, tofauti ya huku na Gen Z.
Ujue Gen Z bana ana pressure sana. Pressure sana. Kwa sababu yani wana pressure. Tofauti na mtu ambaye labda amekuzidi umri, anaelewa. Ni muelewa nini anakuwa na, kwa sababu akashapitia hivyo vitu, kashajua kwamba hizi pupa pupa hizi mwisho wa siku unaishia hapa. Kwa hiyo automatically sio wasumbufu. Lakini pia ni wasumbufu. Mimi sasa unajua sasa ukisha kuwa kwa mfano labda una date na mdada ambaye kakuzidi labda umri na maybe kipato kiaina, hataka kuendesha. Unajua zile kwamba yani sasa wewe bwana yule, sasa mimi always I'm a man. Na mwanaume ni mwanaume. Sasa hizo itikadi za mimi ndo siziwezi, hapo ndo tunakuwa napoachaga.
Hutaki utamu.
Sio kwenye utamu, utamu unyama. Watoto wa Gen Z wana wabaya wewe. Wabaya sana.
Kama hatujaanza kurekodi ulikuwa unasema kwamba
Okay, kuna mwanaume raha na utamu.
mtoto wa kiume kuna tofauti ya furaha, kuna raha, kuna tofauti ya raha na utamu, eh?
Raha mwanaume raha raha ambapo mwanamke anatakiwa ufanye usikie raha.
Aha.
Raha iko hapa kwenye kukisi, iko kwenye hapa chuchuchu kidogo haina sawa.
Aha. Aha.
Hapo ndo kuna raha. Na mtu kwenye labda kunyonya chuchu sawa, haitaki kuzidi dakika sekunde 10 mpaka 15 tu.
Unamhesabia 1, 2, 3, 4.
Yes. Ikishazidi ya tap, manake utageuza na jicho hivi. Hapo ndo kuna utamu. Hapo unaweza ukafanyiwa chochote. Hapo ndo pana shida.
Oh.
Kwa hiyo mwanaume hutaki kusikia utamu, mwanamke anatakiwa asikie utamu.
Hataki kusikia utamu. Yeye ndo anatakiwa asikie utamu.
Mwanamke. Sababu ni mwanamke. Ndio maana wewe ukimuonga, ukimpa hata kitu fulani uka provide kwa mwanamke wako, Anavyokuwa excited, oh, thank you. Ile inakufanya unaona, yani mwanaume anapenda kutoa unyama.
Yeah.
Mwanamke, yani raha yangu mimi ninavyomuona anavyosikia ile, anavyojisikia vizuri. Mwanamke ndio raha. Umeelewa si?
Kwa mwanaume ndo anayegawa utamu.
Utakiwi sasa. Yaani utakiwi bro. Yaani jitahidi mno.
Sasa kama yeye
Yaani jitahidi tu. Yaani wewe fanya mimi nawapa utamu.
Wewe unagawa furaha utamu.
Mimi nawapa utamu, lakini mimi sitaki kufanyiwa. Yaani ujue mwanaume, ndio maana hujawahi kumsikia mwanaume yote anasema, wewe mimi uniridhishi. Wewe kumbe unataka kuridhishwa. Kwisha. Mwanaume hataki kuridhishwa.
Ah.
Yaani bana, sisi ujue tumechagua sehemu ngumu sana. Sisi tumechagua sehemu ngumu sana.
Eh.
Na inabidi tuwepo nayo hiyo. Sehemu ya wanaume.
Umewahi kuwa depressed, bro? Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza, ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stori za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Kwenye depressed kwenye engo gani sasa?
Kuna angles za depression.
Yaani
Unajua, nakuuliza kwa sababu tunaongelea vijana, ujana.
Yeah.
Tukiondoa hizo lebo za ujenzi wala na nini, pressure za maisha zipo kwa wote. Especially mtu yote ambaye anajiwazia kwa mazuri na makubwa. Makubwa hayafanani, lakini ni makubwa kwake yeye, si ndio? Na hivyo vitu saa zingine haviwezekaniki kwa urahisi. Maana pia umeongelea kitu fulani muhimu sana kwamba bwana, it's just a matter of time. Ila even in the reality of kwamba bwana, it's just a matter of time, your time now.
Sasa mimi nipo tofauti kidogo.
Yeah.
Naweza nikasema sasa sijui ile ni depression au inakuwagaje. Ujue mimi na imani sana bro.
Imani ya dini?
Imani yani, imani ya dini, ya kila kitu.
Imani ya
Na imani sana yani. Na mimi sio muoga. Sio muoga kabisa. Mimi show yangu ya kwanza ya Mlimani City, ile ya kwanza ile comedy special ile, mimi nilidhulumiwa hela zote.
Aje.
Zote yani ninavyokuambia, yani viingilio, hela za sponsors, yani nimetoka kwenye show sina hata 100. Ambapo wewe mtazamaji wewe unaangalia unaona kama jamaa kapiga sana hela. Nakumbuka za mwenzaji chau hapo kwenye mtandao, mimi ndo nalipa comedian, nalipa milioni 10 kutoka, yani umeelewa sio? Yani kwamba sio unaelewa. Na kodi kwa ishafika. Yani mimi sijui kwa nini nilikuwaga mambo ya show na kodi nakuwa nimefika hiyo siku. Kwa hiyo show imefika, kodi imefika na nimedhulumiwa vile da. Iliniumaga nikatolewa vitu. Umeelewa sijui?
Katolewa vitu ulipokuwa unakaa na mwenye nyumba.
Vitu yani na mwenye nyumba ndio. Vitu vyangu nikapeleka kwa mama mtoto wangu ambaye ndo nimezaa naye. Unajua mimi ni mwanaume ambaye ni baba wa mtoto sasa. Yeah.
Unagawa utamu, bro.
Yeah, nimempa utamu. Umeleta kitu. Sasa nikapeleka vitu vyangu pale bwana. Sasa sijui kama nilikuwa na depression au vipi, lakini najiambia kwamba mimi yani mimi nikipitiaga nyakati ngumu ndo nakuwa mnyama. Yaani sio mnyama eti nakuwa katili, nakuwa mbaya, yani nakuwa noma, yani pale ndo naanza kuandika idea kali. Yaani sichukuli kama eti, yani mimi hard time nachukua kama opportunity. Si umeelewa?
Opportunity to do what?
Opportunity ya yani ndo na, yani nawaza zaidi. Yani nawaza na itatuaje ile changamoto.
Hiyo changamoto.
Yes, nimepost kitu fulani Insta story yangu sasa hivi hapa. Sasa hizo show itarushwa, haipo sasa hivi, lakini tunavyorekodi sasa hivi. Penseli. See problem as opportunity. Sasa penseli ni penseli nzima, problem ikawa imekatika, alafu opportunity ikawa imechongwa, hii kipande kilichokatika kimechongwa na hiki kimechongwa. Umeelewa sio? Kwa hiyo hichi kipande naweza nika bwana, umeelewa sio? Kwamba ikawa akiba pia. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kusema kama napataga depression. Napataga tu ile nasemaga hasira sijui kwamba naenda kwa mimi lazima niwe bilionea.
Yaani ndio kauli yangu mimi maisha yangu yote.
Mm.
Lazima niwe bilionea.
Mm.
Lazima.
Mm.
Yaani sio kama nabembeleza brother, ni lazima.
Mm.
Na ndio ninavyojiambiaga. Kwa hiyo kuna wakati ile unaumia kwamba mbona kama vitu havifanyiki, unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Lakini najipaga moyo mimi mwenyewe. Mimi sije kupewa moyo na mtu yoyote bro.
Mm. Mm. Okay, unajimotivate mwenyewe.
Sijawahi yani unajua afu na ubaya wangu maskini ya Mungu na mpaka najiulizaga hivi kwa nini mimi nipate hela naenda kushare na hapa na washikaji wangu au na watu wakati nyakati ngumu hawapo.
Mm.
Yaani najikutaga mimi binafsi naumia mwenyewe na yani najimotivate mwenyewe, yani umeelewa si?
Mm.
Hata nikiachwa ukitaka niandike seti kali wewe nifanyie kitu kibaya. Na ukitaka nitoboe mimi umeelewa si?
Mm.
Nifanyie kitu kibaya. Kwa mimi siwezi kusema kama mimi napitiaga depression.
Mm. Ni changamoto.
Nachukulia kama ni changamoto za kawaida za maisha ambazo kila mtu ameshakutana nazo.
Mm.
Hata Bill Gates kashakutana na hizo changamoto.
Mm.
Huenda mimi nimepoteza labda milioni 30.
Mm.
Bill Gates kashapoteza mabilioni.
Mm.
Kwa hiyo changamoto zinatofautiana, lakini changamoto ni zile zile. Kwa hiyo mimi tu shida changu kidogo hiki nataka nichanganye akili yangu.
Mm.
Sitaki kupoteza furaha yangu kwa sababu ya kitu hiki.
Mm. Mm. Nadhani ukifanya special inaitwa Umeelewa Sijui itakuwa unyama sana.
Umeelewa, umeelewa.
Oya, ushauri vipi kwa watu?
Na inoti hiyo.
Unajua ukiwa unafanya kitu ambacho kinaonekana na wengi, watu pia wanakuwa wajuaji. Saa zingine kwa lengo zuri na saa zingine umewahi kupokea ushauri ambao unasema da, bora sikumsikiliza yule mshikaji.
Nikasema bora sikumsikiliza.
Bora sikumsikiliza.
Watu wengi sana. Mingi sana mimi.
Kwa mfano,
Na watu ambao mimi ni mabrother ambao ndo tuko, yani ndo hivyo yani ambao tunaheshimiana na ni mabrother ambao ndo wamenisaidia kuna engo sio hivyo hivyo.
naheshimiana.
Lakini mimi nipogo kwenye mimi naaminigi duniani tupo kwenye kwa ajili ya kuprove wrong tu yani. Yani tupogo hivyo. Umeelewa sijui yani kwa mfano mimi na kitu changu ambacho nimekishaki plan. Si ndio?
Mm.
Wewe unanishauri kwamba hicho kitu hakiwezekani.
Mm.
Au nilishafanya kikafeli. Au sikia, umeona unachokifanya hivyo? Yaani usifanye hivyo, yaani fanya hivi. Yaani umeelewa? Okay, kuna shauri zingine unaona kabisa zina potential hizi. Ndio maana mimi na msemo wangu mmoja kaka yangu Hisia anasema kwamba kwenye maisha unatakiwa wasikilize watu na kwenye maisha unatakiwa kuwasikiliza.
Hawa watu hao. Mm.
Umeelewa maana yake?
Mm. Mm. Naomba nitafsiri.
Kwenye maisha unatakiwa wasikilize watu ambao wanakushauri vitu vizuri. Wanakushauri, yani unatakiwa usikize watu ambao wanakwambia unaweza. Fanya. Usikate tamaa. Umeelewa?
Mm.
Unatakiwa kuwasikiliza watu pia ambao wanakwambia huwezi. Huwezi kufanya chochote. Wewe sio kitu, hujui kuchekesha, hujui kufanya chochote. Yaani wewe hutaki kuwasikiza hao watu. Lakini pia unatakiwa kumsikiza mtu. Yaani ushauri pekee ambao unatakiwa usikize kutoka kwa watu ni ule ushauri unasema usimsikize mtu. Ndio ushauri pekee ambao unatakiwa uchukue kutoka kwa watu. Yaani mimi nikikutana na mtu ananiambia usimsikize mtu, huyo ndio mtu ambaye namsikiliza. Kwa sababu ameniambia nisiwasikize watu. Na kwenye maisha unatakiwa uwe na watu.
Nchini.
Na kwenye maisha unatakiwa kuwa na seti yangu ya mtu hiyo. Yaani kwenye maisha unatakiwa uwe na watu ambao wanakuencourage, watu ambao wanakusupport, watu ambao wanakuambia inawezekana, watu ambao watakushika mkono. Hutaki kuwa na watu ambao wanakupotezea muda.
Mm.
Ndio hicho kijana ambacho mimi naweza nikamwambia tu. Yaani usimsikize. Yaani mimi sijafanikiwa. Wewe unaweza kuwa unaona mimi nimefanikiwa. Kuna watu wanatamani maybe kuwa kama mimi, nina inspire, mimi ni role model wao. Lakini mimi binafsi najiona bado sijafika ambapo napataka.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri pekee ambao unaweza kusababisha wewe uwe wewe, sio uwe mimi, ni usimsikize hata mimi. Umeelewa? Yaani usisikize chochote ambacho nakwambia. Sababu mimi naweza nakwambia bana comedy bana haijalipa. Huenda wewe una njia ambayo yani una suluhisho ambalo nalihitaji hilo suluhisho lako. Na kwamba tunatengenezaje hiyo watu wanunue hicho kitu ambacho tunakifanya.
Yeah.
Yaani amini tu kwenye kitu ambacho unakifanya. Jiamini, yani msikilize wewe. Kuna humu ndani kuna mtu fulani ambaye ni noma sana. Ambaye huyo mtu ni Mungu sasa. Ambaye yuko ndani.
Umeelewa? Yani ndio amekwambia tembea, simama, hapa fanya hivi. Umeelewa? Yani chochote ambacho unakutana nacho. Umeona hata hii moment hii imepangwa. Imepangwa na Mungu tuongee hichi sasa hivi, niongee hivi. Kwa hiyo yani usikate tamaa, yani amini kwenye wewe. Yani wewe ndio unayejua wewe unataka kuwa nani, na hakuna mtu, yani hisia hawezi kuniambia mimi siwezi. Nikamsikiliza. Nitakutukana. Mbia wewe una akili kweli, lakini siwezi kukutukana. Nitakutukana ndani ya moyo wangu kama sasa mimi ni mnyenyekevu sana. Nidhamu. Nidhamu. Nidhamu, yani nidhamu. Unajua nidhamu watu wanaamini kwenye shikamoo. Mimi binafsi nina nidhamu sana kwenye kazi yangu. Nikipanga kufanya kitu fulani nitakifanya kwa wakati huo. Yani nidhamu, yani nidhamu ya kumheshimu mtu yoyote kama hivyo, hisia nimekuheshimu na nini, wewe unaniheshimu, ndio nidhamu yenyewe. Kutokuchukulia watu poa, kwa sababu watu wengi watu ambao tulikuwa wanatudharau ndo tumekuwa hivi leo.
Yeah.
Kwa hiyo unajifunza kwamba kumbe nikimdharau huyu mtu anaweza kafanikiwa bana. Bana ndugu yangu. Sawa, utafanikiwa. Kwa hiyo issue ni nidhamu ambayo ndio discipline,
Discipline.
Kutokumsikiza mtu. Okay, nidhamu, Mungu, Mungu. Nimevichanganya hapo. Cha kwanza Mungu.
Cha kwanza Mungu.
Kwa sababu Mungu ndiye amekusababisha wewe uwe hisia, uwe Juma hapo. Mungu, yani Mungu ndiye amesababisha, kwa sababu hata wazazi wako walivyokuwa wanachangamshana pale, angeweza kuchanganya tu madesa akatokea Gabriel. Lakini kwa nini wewe umekuja? Kwa sababu Mungu amepanga uwepo, ana kusudi lako.
Ndio.
Yaani mimi Mungu ameshanipangia, yani ndoto zangu zote ambazo zipo kichwani kwangu, Mungu alishazipanga. Hata hizi changanya changanya tu hapa kunipima imani yangu vipi, au wewe utajisahau. Hebu Mungu kwanza nikupitishe kwanza huku ili usije ukajisahau. Kingine, waheshimu tu wazazi wako. Wewe heshimu tu. Haina hata mia unatakiwa utoe ili kumheshimu mzazi. Takiwa tu uheshimu wale wazazi. Sababu wale wanakuwaga na dua nzuri sana. Sababu mzazi wako ujue anakuombeaga tu, yani yeye hanufaiki chochote, hela zako na kutumia na mademu, yani lakini yeye tu anaamuaga tu kukwambia mwanangu kafanikiwe, na hafaidiki na chochote. Kingine nidhamu sasa. Nidhamu itakusababisha upite sehemu ambazo hata yani ulikuwa upaswi hata kuingia. Yani nidhamu itakusababisha, kwa sababu mimi hapa nidhamu yangu kiukweli kweli nakwambia, mimi sina yani mimi ni talented, najiamini ni noma. Lakini kuna sehemu ambazo naona kabisa sikustahili hapa hata yani kiukweli kweli kutokana na talanta yangu au na kwa uwezo wangu sijioni kabisa nilikuwa natakiwa niwe hapa.
Huyu ni Mungu.
Yani ni Mungu na nidhamu yangu, yani mtu ameona kabisa yule hata kusumbua.
Nidhamu. Kuishi vizuri na watu.
Hata kusumbua, yani ana shida, yani unanielewa sijui, imenisaidia pia. Kwa hiyo wewe kuwa na hicho kitu kwamba uweze kutengeneza nidhamu ambayo hisia aweze kukuongelea hata pale ambapo hautakuwepo, atakuongelea vizuri.
Vizuri.
Kingine, we fanya. Yaani sasa kwenye kufanya ndo naingia hapa kitu kinaitwa usimsikilize mtu. Anza, yani mimi bro, kwa mfano show ya nakupa siri hapa, nakwambia kabisa ukweli ukweli. Unajua show ya Mlimani City ya juzi mimi nilikuwa na milioni 7 tu. Yaani milioni 7 hiyo ya kulipia ukumbi na ni nusu juu, yani kulipia ukumbi advance. Advance. Lakini show imefanyika sasa, bana, mimi sijui hata elezea yani sijui yani. Yani sijui. Na haikuwa na sponsor.
Yeah, iko na sponsor.
Kabisa. Na kila mtu aliyotoka pale amesema bana, setup nini. Lakini sijapewa hata 100 na sponsor yoyote. Umeelewa? Yaani hakuwa na sponsor. Kwa hiyo nachojiamini kwamba mimi cha msingi natakiwa nianze tu. Hivyo vitu vingine Mungu anajuaga anavifanyaje huko mbele. Yaani mimi nachojua ni kwamba as long as niko hai, ndio maana nimekwambia pale as long as na pumzi. Yaani na pumzi tu na nafanya, bwana mimi nafanikiwa bana. Kwa hiyo cha msingi wewe fanya, yaani wewe fanya tu. Sababu kuna ndio maana mimi siwapendi wasomi kama Doto Magari. Kwa sababu ukiwa mimi form 6 unajua mimi na sifuri.
Sikujua.
Ndio nakupa hiyo taarifa leo. Nimesoma HGE, nimepata sifuri nzuri kabisa, imenyooka yenyewe. Nimepatia da. Mwanza imetoka na 1. Ila Dar es Salaam nimejizolea 0 yenye, lakini umeona hiyo sifuri ambayo nimeipata. Naweza umeona ninavyozungumza na wewe hivi. Hata siku ambayo nimepata sifuri matokeo naenda kuangalia.
Mimi nilikuwa kawaida sana. Nilikuwa namhofia ni mama yangu tu, yaani ataichukuliaje hii kitu?
Atajisikiaje?
Hiyo tu nilikuwa na mama tu. Sababu demu wangu kipindi hicho amepata 1. Tena tumeangalia nikiwa mimi tena nimeangalia nikiwa nyumbani kwa Koi. Umeelewa sijui? Yaani yupo Koi, yuko Kevi pale na demu wangu. Demu wangu ana hebu tuangalie matokeo yake, anaitwa Esther huyo. Kapata 1. Ehe. Na yako. Unajua ukiwa na umefaulu kidogo unakuwa na confidence ukakujua na kwa. Ha. Mimi okay, angalia. Na sijui. Lakini ananiambia mimi nina 0 kabisa, najua kabisa mimi nina 0. Pap, na imekuja 0, wakacheka sana na nikaungana nao kufanyaje? Kucheka. Lakini niliamini siku namwambia mama yangu kwamba bana mimi nina 0. Kama mama sikiliza, mimi bana mtoto wako mimi nimezungusha. Yaani Juma, mamangu. Juma, utalipa zangu zote. Yaani hela zote nilizo kusomesha unazirudisha. Kama sikiza mama. Mimi nimepata 0 shule. Nimepata 0 shule. Shule, yani shule ambayo hiyo shule ndio inachukua hela yako. Yaani umeelewa? Badala ya yeye kukupa hela, haikupi hela, inakupa maarifa tu. Lakini nina one ya maisha. Na nakuhakikishia mimi nitafanikiwa mama. Nipe tu muda. Yaani usiumie sana mimi kupata 0. Ilibidi nipate 0. Lakini ningekuwa sasa hivi nimefaulu advance, na kuhakikishia tusingekuwa hapa mimi na yeye tunazungumza.
Kwa nini?
Na nisingekuwa hapa.
Kwa nini?
Ningekuwa shule. Yaani ndio ningekuwa nimeweza chuo sasa hivi. Alafu ningekuwa nahangaika na kutafuta kazi za kuajiriwa Mnyamwezi. Maana yake hapa ningekuja, tusingekutana hapa. Tungekutana pale kwenye ofisi yako, kwenye CV nimesoma HGE,
History, geography, economics.
History, Geography, Economics, pia nimesoma marketing, business administration, marketing.
Chuo umefanya business administration na marketing na PR kidogo.
Yes. So naamini naweza nikafanya kitu kizuri ambacho tuka raise kampuni yako ikawa vizuri na tukawa tumefanikiwa pamoja. Kwa hiyo mimi ndio maana nimekwambia mara ya kwanza siwezi kuwa depression, siwezi kupata depression kwa sababu ya bro. Mimi nilishawahi nakupa historia ambayo ndio nadhani ndio kipindi ndio ambacho nilipataga, si ndio depression nadhani. Si sio depression, nilipata hasira. Mimi tulichukua Cheka Tu. Hii story naizungumziaga sana, sijui kama wewe unaijua. Tulikuwa Cheka Tu. Tulipokuwa Cheka Tu bana, tulitoka wote, tulishauriana tukiwa pale wote, yani mimi wote Cheka Tu wa zamani wale Deo akina tunakaa kikao chetu pale Juliana pale.
Juliana.
Juliana pale. Na ndio vimetoa watu wengi sana. Makampuni yamevunjikia pale. Pale Juliana tumekaa kama kikao wote tunaongea nini, tumetoka tukasema Watu Baki ile. Na jina Watu Baki ni hawezi tu kusema, na nishasemaga hii na nitawaambia watu tu mjue watu kwamba jina Watu Baki, Watu Baki aliyelitoa ni mimi. Yaani nakwambia ukweli kabisa. Na mioni mwao wanajua kabisa kwamba huyu dogo ndo atoaga ile jina Watu Baki. Na group la kwanza la Watu Baki, Watu Baki mimi ndo nilifungua. Yaani mimi ndo nilikuwa admin wa kwanza. Yaani umeelewa sio? Yaani mimi ndio pap na hadi watu wote sasa yani. Deo nani umeelewa sio? Ndio mimi nikafungua hilo group Watu Baki. So mimi umeona hiyo na mimi ndio nilikuwa ndo nyota ya mchezo pale. Kwa hiyo ticket tunaenda kuuza, naenda kuuza mimi. Yaani ikitokea mimi, kwa sababu mimi kidogo nilikuwa nimeshafunguka kidogo. Zamani tulikuwa tunaambia wewe mimi kwenye stand up comedy, mimi nikajisema hapana, stand up comedy haitoshi. Lazima uwe mkubwa kwenye mitandao ili watu waje kukuona live.
Yeah.
So mimi nikawa mkubwa sana kwenye mitandao tofauti na wenzangu. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananijua mimi. Kwa hiyo tukienda kuuza tiketi watakuja kununua, umeelewa? Ya kwanza tukafanya ya kwanza, ya pili, ya tatu bana ndio Diamond ndio akaingia. Na of course ndio kilichosababisha pia sisi tutoke ni kwa sababu ya Diamond. Mambo ya Wasafi kuingia, mambo ya Cheka Tu pale. So Koi akawa na Cleo akawa ameongea kwamba bana sikia, tunaleta watu wengi sana kutoka nje hawa. Lakini tuna Eric Omondi, yani tunamta sana Eric Omondi si ni star, lakini tuna star wetu huku wa stand up. Yani huyo star tunaye. Yani na wako naye kule. Umeelewa? Nani huyo? Ndio Jolmaster sasa. Kwa hiyo wakanifuata, Koi na kaka yake na ndugu yake Clay pale. Nilikuwa naishi wapi hapo hapo, nilikuwa naishi niko zangu ghetto Kijitonyama pale. Lakini kuna show nilipataga akanichukulia hoteli pale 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 Mikocheni pale kwa Nyerere. Kwa mbele kuna hoteli fulani, si nini hoteli gani ile ile. Kwa mbele Golden Fork hapa pembeni kuna hoteli fulani pale kwa Kikwete, kwa pembeni no.
Pale nyuma Golden Fork.
Iko barabarani kabisa.
Barabarani pale
Sio si nini nini nikachukuliwaga pale kama wiki nzima.
zamani nimesahau, eh?
Nimechukuliwa pale Mnyamwezi wiki nzima. Kwa kina kwa kanikuta pale kwanza nikajibrand pale kama kumbe sasa hivi naishi hotelini kumbe.
Ngoja kwanza, umesema umechukuliwa? Umechukuliwa kivipi?
Nilichukuliwa na kuna kazi nilipata. Kwa hiyo nikawa nimewekwa pale ili tufanye kazi pale.
Ah.
Kwa kuna show. Kwa hiyo nikawa na sio hiyo. Blaza. Kwa kina Koi wakanikuta pale hotelini kwamba oh, jamaa sasa wakanipigia simu. Kwa sababu kumbuka mwezi mzima sijapokea simu ya Koi. Kwa sababu Koi kanisaidia sana kwa na ile da.
Yeah.
Baadaye la blaza nimemwangusha lakini fresh wow baya.
Yeah. Regency.
Regency Hotel pale Mnyamwezi.
Ingenisumbua nimeitafuta.
Nimelala pale Mnyamwezi. Sasa wakanikuta pale, wakaja pale akina Koi.
Yeah.
Akaniambia bana, sikia Jolmaster, tunataka urudi Cheka Tu pale, sikia tutakulipa yani imagine tunakuja unataka nini? Ndio maana pale mwanzo nikakwambia mimi ndio ni comedian ya kwanza wa stand up nilikuwa nalipwa wa Cheka wa platform nilikuwa nalipwa milioni 2. Unataka nini? Kumbuka hapo mama yangu mimi kuna nyumba tulikuwa tunaimalizia kule. Tulipokuwa tunakaa hapa kupanga walimfukuza
Nyumbani Mwanza.
Mwanza kule.
Okay.
Kwa amemfukuza akaenda kaa kwa ndugu zetu kwa mkuu wangu.
Yeah.
Umeelewa? Kapewa store bro, yani akae store bro. Na mdogo wangu yani akae store, yani akanipigia akanitumia picha na pale yani kama kwenye zizi la ng'ombe blaza ujue. Yani nilijisikia vibaya sana. Yani nilijisikia vibaya sana bro. Yani dai bana nikaja dai bana nilijisikia vibaya sana. Nikasema mimi mama yangu na mdogo wangu wanaishi maisha haya sio kweli. Kwa walivyokuja alikuja kwenye right timing unajua. Akaniambia tu unataka nini? Nikamwambia nataka mnipangie na mshahara wa milioni 2 kila show. Akasema, deal. Yani Clay huyo. Deal.
Safi.
Deal. Nikasema okay. Okay, sawa. Nikaanza kuwaza. Deo ni ndugu yangu. Hapana. Wote tumekutana mjini.
Nimesha.
Na mimi nikifeli kwenye maisha yangu hao watu hawatakuwepo. Wote hawatakuwepo. Ni kama shule. Mkiwa mna ile vangi, unajua zile, mnakuwa wote. Mkirudi nyumbani kila mtu anarudi kwao. Kwa hiyo wote hii chaka hili.
Na ripoti yake.
Narudi kule kule as long as wana nini? Acha niende. Kwa hiyo nikaenda Mnyamwezi. Kwa hiyo nilipoenda pale nini sasa hiyo siku wakamwambia si kuna mtu anaitwa nisimtaje. Kwa jamaa bana mimi niko kwenye management yake. Kwa nilivyotoka sikutoka kwa ubaya. Kawaida, lakini sasa unajua ukiwa unatoka mtu anakuwa yani kama anakukubali sana kwamba ile kwamba sio kweli unajua zile. Kwa hiyo anakuwa bado ana machungu na wewe. Kwa hiyo akanimaindigi. Kwa hiyo akaniambia Diamond kwamba huyu jamaa huyu yani udogo snitch unajua zile. Kwa hiyo kama hivyo yani kama mieusho. Kwa hiyo mimi wakanichukua kisiri siri. Kwa hiyo ni perform kama siri. So nime naniliu mwana nimefika paka yani nimeshasonyewa suti kila kitu. Hakuna mtu anayejua Cheka Tu, yani wa timu ya Cheka Tu wanajua ni watatu na Watubaki hamna anayejua. Umeelewa sijui? Niko nje pale nimejiandaa nataka kuwa surprise pale ndo Jolmaster karudi unajua zile. Eh bana. Sasa zile harakati za DJ nini, unajua zile. Mwana kama akasukia, mwana kama kuna kitu akasukia mimi nipo. Akasema hamna kuperform. Kwa hiyo Clay akasema una perform dogo wa una perform. Baridi. Bana naenda kupanda stejini Mnyamwezi kama surprise hiyo. Tin, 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 nimepanda kuna demu akaja akanikumbatia Mnyamwezi. Unajua zile kaja stejini pale akanikumbatia ni ni star sana kumbe. Bro napiga babi naanza kuperform. Namuona Diamond bro. Kanilia miwani hiyo bro. Ushawahi kuona mtu amekula miwani meusi lakini kama kakulia ndita hivi kwamba mimi sikukubali. Nikamwona jamaa anatoka anakuja kumnong'oneza Queen Darleen. Queen Darleen anamnong'oneza Diamond. Diamond. Naziona zote bro. Anamnong'oneza Queen Darleen. Eh bana, nilichanganyika. Yaani na perform lakini bana unajua si unanielewa si?
Attention inakuwa ina
Yaani kwa sababu ujue bana yani nilichanganyikiwa bro.
Ile moment ilinichanganya. Na perform lakini unajua zile kwamba lakini oya baridi poa poa. Na wanakoya anakuja kwenye stage pale. Iko YouTube. Miladayo alipost. Ipo YouTube. Ananyang'anya mic pale, anasema kwamba bana, akaanza kunisema pale, unajua zile ipo, wataiona tu YouTube, wanaijua hiyo clip. Wanaomfuatilia Jolmaster wanaijua hiyo clip. Bro, mimi natoka stejini pale. Maana niko natoka mimi nakuja kufunga show Eric Omondi. Yaani si stage hapa. Hii hapa nyuma, yani ni nyuma, yani hata sio back, ni nyuma ya stage yani. Nimekaa pale, nimekaa hivi. Niko hivi bro. Sicheki, silii, yani unajua nimechanganyikiwa, nimestack, yani sielewi chochote. Yani naona kama bana mimi ndo napotea Jolmaster, kwamba kumbe ndo napotezaga hivi ujue.
Kwa nini ulikuwa unahisi hivyo?
Bro, mimi sasa okay, na mimi yani naenda wapi sasa? Yani naenda watu baki ndo hivyo tena, sitatakiwa.
Ondoka.
Cheka tu ndo hivyo hawantaki. Nenda wapi? Umeelewa? Na ndo kipindi nimemaliza shule. Nenda wapi? Yani bana, unajua mimi sielewi ujue bro. Clay, mpaka show imeisha yote. Watu wameondoka wote ukumbini. Clay akanichukua. Tumetoka mlimani ile, nipiga hatua wa chini, nilipiga kelele nalia bro. Jolmaster umepotea. Jolmaster amekupoteza. Unajua zile naumia nalia. Oya nililia sana bro. Unajua nililia? Nililia sana. Alafu nilipolia nile, umeona ndio maana nakwambia mimi sifanyi mambo ya depression sifanyi.
Tuna segment kwenye show yetu inaitwa Nje Box.
Nje ya box. Sawa.
Kwenye Nje Box ya leo tutakuuliza swali moja simple sana ambalo pengine tayari umeshaizungumzia lakini umegusia gusia, natamani uichambue kidogo kwa tafsiri yako wewe. Umezungumzia kuwa na pumzi na ni neno fulani powerful, ni statement powerful, lakini inaweza ikawa na tafsiri tofauti kulingana na mtu anavyoichukulia. Kwa jinsi mimi ambavyo nimeelewa, pumzi kwanza ni stamina. Pumzi ni hata ukipigwa na wenge ni kurudi pale kwenye mstari, kukumbuka lengo ni nini na unataka kufanya nini, si ndio? Na unataka kuachieve nini, purpose yako ni nini, si ndio? Pumzi ni consistency.
Yeah.
Yeah, being ndo pumzi yenyewe.
Yeah.
Yule jamaa ana pumzi, yani kwamba achoki, sio kwamba achoki, anachoka lakini anajibalance na anaendelea, anasukuma, si ndio?
Yeah, okay. Yeah. Unajua, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye swala la pumzi, kuna saa pia bado inakata tu.
Kweli.
Kuna saa tu inakata papo.
Lazima kama binadamu.
Kama binadamu. Wewe Juma, unafanyaje kuhakikisha, si neno sahihi, lakini wewe huwa unafanyaje kurudi kwenye form na kuhakikisha ile form hata kama ikitokea kuna siku mbili tatu mbaya, bado kuna siku nyingi zaidi ambazo pumzi iko pale pale na unaiona na inaonekana. Yaani ni nini? Una ka ritual, una nini?
Mimi kitu ambacho nakifanya kurudisha pumzi yangu, yani kubaki kwenye pumzi yani. Cha kwanza namuombaga sana Mungu. Yani pale ambapo naona kabisa bana, narudi kwa Mungu. Mimi sio mwendaji wa kanisani sana. Mimi Mkristo juu.
Juma.
Usichanganyikiwe na Juma.
Juma.
Ni Raymond, jina la ubatizo hilo. Juma mimi sielewi. Omari ni baba yangu, ni Muislamu. Kwa sasa sielewagi, okay, maybe sijui yani. Lakini mimi ni mtu ambaye na muomba sana Mungu. Yaani nikiona tu vitu havijakaa sawa naona kama bana, ndio maana nakwambia mimi sio muendaji wa kanisani sana. Lakini kanisani ninaenda sana. Unajua ni kwa nini? Siendi Jumapili. Naenda mwenyewe, yani kwa mfano hata sasa hivi nikienda hamna watu, naenda zangu, naingia pale napiga magoti na sali sana tena. Narudi kwenye form. Kingine ndio huyo Mungu, kwa sababu Mungu ndo anakuambia unafanya bwana oya tuondoke tuondoke tuondoke. Yaani kuna ile maana yake ile courage ya ndani ile ndio huyo Mungu mwenyewe. Ndio mimi ninachokiamini. Yaani ile kwamba oya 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 oya. Kwa sababu mimi napenda kujiambia, yani mimi napenda kujiongelesha. Umeelewa? Mimi napenda kujiongelesha. Hata pale ambapo naona kabisa, kwa mfano kwenye show tulipata changamoto. Sawa.
Changamoto moja, Eriki alizingua kidogo namna gani vipi. Unajua zile. So nikaambiwa kwamba bwana asiwepo. Ushamlipa, ushafanyaje? Kwa hiyo kuna ile kuchoka. Au sio? Lakini nikajiambia oya, hii ni changamoto na maybe bora imetokea hii. Mimi najipaga ni mtu wa yani kujiambia kwamba bora hata mimi imetokea hii. Kuna wengine ni kubwa zaidi ya hili. Kwa hiyo mimi sitaki yani sitaki kushughulia yani kuumia au kufanyaje. Kwa hiyo naenda. Kwa hiyo yani mimi kitu pekee ambacho nitakwambia tu pale pale Mungu ambaye ananifanyaga kwenye pumzi kwanza tu hiyo pumzi ya kupumua, lakini pumzi ile ya kwamba oya tuondoke. Mimi najiambiaga tuondoke. Yaani tuondoke, najipaga vibe mwenyewe. Yani mimi mwenyewe. Ndio maana na kauli yangu hiyo nakwambia tena, simsikilizagi mtu yani nikiwa nataka jambo langu. Yaani oya, yo, napenda kujiambia oya Jolmaster. Ndio maana najiambia Jolmaster Classic Funny Guy, yani najikubali yani, unaelewa zile hivyo. Yaani najikubali. Ndio hicho kitu pia kinanisaidia sana. Maybe ningekuwa mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nadhani ndio comedian ambaye nimeipitia negativity nyingi sana za mashabiki. Hujui kuchekesha, unatumia nguvu, yani vitu kibao mama. Unajua hicho kitu. Wengi wanajua. Yani bana nikipostiwa yani bana huyu unajua sio. Nilikuwa nishakata tamaa. Lakini mimi nikionaga hivi kwanza nikiwaga na post clip yangu. Bana. Yaani huyu nani alikuwa kwenye simu yangu pale, kuna mtu nimefungua tu simu, umeona nini? Ameona clip yangu ipo pale. Yaani mimi napenda kujiangalia mwenyewe. Yaani napenda hata YouTube yangu ukiamua ukienda sasa hivi tukaenda kuisearch. Tukaenda kuisearch utakutana na jina la kwanza ni Jolmaster. Kwa hiyo na ile mimi, yani mimi na vitu vingi ukifungua simu yangu imeandikwaje hapo? Hebu isome hapo. Hiyo ni
Nini?
yani imekaa kama hoya. Unajua zile? Sio kwamba ni tajiri, basi na ile imani kwamba hoya. Kwa hata sometime naishiwa nguvu ile kwamba nikifungua simu yangu I will be rich one day. Oh, wewe Jolmaster tuondoke, wewe ni tajiri. Yeah! Narudi kwenye power yangu tunaondoka. Yaani mimi huwezi kuni, oya, muulize Koi, muulize mtu yote wanaonijua mimi. Yaani mimi bana. Kwanza mimi nikiwe, yani mimi sema tu kama sijawazoea. Nikifika sehemu wote lazima muwe na vibe kwa namna yoyote. Sababu yani yo mimi ni mtu ambaye na provide energy nzuri yani. So yani nina power, ile pumzi ninayo. Na nikitaka kupumzi namuita aliyepo ndani yangu ambaye ni nani? Umeona hii? Imekaa tu mimi naona yeye miusho, lakini namwamini sana Mungu.
Kumbe Juma Mkristo bwana.
Mimi nampenda Mungu, nampenda Yesu Kristo. Nimekwambia na nakutana na nani hapa sasa hivi?
Eh.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiniona kwa nje na ndio nimependa kujiportray hivyo. Si kuna msemo gani niliona wa Mr Bean? Onekana kama stupid but unasemaje huo msemo?
Sijui msemo lakini nahisi nimeelewa unachotaka kusema.
Si stupid si ni nini?
Anasemaje?
Yaani unakuwa kama inside unajua unachokifanya. Unashangaa mbona huyu jamaa anafanikiwa lakini ni mjinga mjinga tu. Na mimi siruhusu kama mimi sikufahamu. Yaani kama hatuja mazoea, siruhusu ujue mipango yangu.
Yeah.
Nitapiga stori za wanawake uje kuziona kwenye maisha yako. Usiona huyu kichwani kwake kimejaa wanawake tu. Ni wanawake ndio wametawala kichwa chake. Au ujinga ujinga tu. Basi najua anachokifanya. Umeelewa? Lakini nje ndio nimeamua kujiportray hivyo, yani kwamba nimeamua kuweka character ya ujinga, stupid guy but with smart brain inside my life installation.
Life installation.
Yes. Ya hatari.
Oya, unafanya comedy ya Kiingereza?
Ndio najitahidi sasa hivi kujifunza kwa sababu nataka niende international my brother.
Yeah.
Kwa hiyo najitahidi sana kuangalia movie za Kiingereza. Subtitles.
Subtitles.
Yes. Na elimu yangu na YouTube hiyo najifunzaga how to speak English.
Yeah. Kuna zile applications zile zinafundisha.
Ndio sasa kuna
Duolingo sijui nini.
Na inaitwa nini?
Duolingo.
Duolingo, yes. Idris Sultani juzi niko naye ndo akaniambia, "Joma, sababu akanipa hiyo nini hiyo application nataka nijifunze sasa hivi."
Hata wanajifunza Kiswahili.
Hivi unalipia?
Sijui kutumia Duolingo.
Nataka nijifunze hiyo Duolingo. It's English. Yaani nataka nini naongea Kiingereza yani unachanganyikiwa.
Lakini
Yaani nakuongelesha Kiingereza mpaka unachanganyikiwa. Sasa mimi kila sehemu ofisi zinazoenda wote wanaongea Kiingereza tu.
movie.
Nimekutana na nyinyi ni Kiingereza tu.
Yeah.
Hisia mpaka napata hisia za kuchoka.
Lakini movie, mziki inasaidia. Movie, mziki na kusoma.
Sasa mimi ubaya wangu, mimi pia kimeniathiri. Mimi ninapenda sana movie za kutafsiriwa jamani. Bro.
Haya, changamoto sana.
Ah!
Yaani
DJ Afro Amigos. Ah! Basi ni katika anda za introduction. Ah, hizo movie.
ila zina baba, ila wanadanganya kinoma.
Wanoma. Mimi yani mimi au haya ma recap siku hizi ameniharibu sana pia. Si 7 bits nini bana nasikubali sana. Kwa hapo najikuta tu sasa mimi sio mtu wa movie.
Yeah.
Mimi imagine mimi naigiza lakini sipendi kujiangalia. Yaani hata tamthilia naigizaga mimi siangalia. Yaani natumia tu clip na post, yani sifuatilia, yani si story yenyewe mimi weza mimi sijui. Ndio maana yo massive itakuwaje? Sijui chochote. Kwa sababu sio mfuatiliaji wa movie. Na movie mimi nazozipenda bro, wewe sijui nakwambiaje brother. Yaani mimi movie ili nielewe. Mwanzoni iwe kwanza ina instruction kwanza. Sex, nudes, action. Ndio hizo movie brother. Hapo kwanza unajua movie zangu lazima kwanza zianze na title kwanza la kimieusho kwanza. Mtu hizo akapa naelewa. Lakini tunaanza mambo ya Kiingereza tena John Lambo, sijaangalia hizo movie.
Zinasaidia lakini.
Nimeambiwa katuni.
Hata katuni zinasaidia.
Sasa tatizo sasa unakuta ndugu yangu upo kwenye katuni. Hizo unaona jamaa sana katuni ndugu yangu.
Mimi naangalia katuni.
Unaona katuni? Sasa.
Alafu pia sijui kuna katuni za watu wazima siku hizi wanaongelea stories za kiutu uzima pia. Nikurushie?
Sasa Kiingereza.
Inachekesha. Ina subtitle pia.
Send to me, send to me.
Au sio?
So let's speak English because now I want to go international. So we can speak because you know English.
Kidogo.
So let's talk.
In English.
So if you want to close the show, just speak English and make up, close the show.
All right.
Yes.
Juma, you were a blessing today.
Yes, tell me. Thank you very much.
Yeah, thank you for your time.
You're welcome.
We got to learn a lot from you.
Yes.
I don't see how this could have possibly been any better.
Okay.
And you could be anywhere else in the world today, but you decided to be here with us.
Yeah. Yes.
So I thank you. I thank God for you.
Yeah. Yes.
I thank your mother for you.
Yeah.
I thank your talent for you.
Yeah.
I wish you all the best. You deserve all the fucking money you're going to get.
Thank you. Yes.
Nikumbuke tu mimi napenda whiskey pia.
You love whiskey.
I like whiskey.
Okay. Don't worry.
Glenfiddich 15, tafadhali sana.
Okay. Don't worry.
And yeah, man, this was a great show. Thank you for coming.
Me too. I thank you very much for welcoming me here. And I believe people will get educated.
They will.
They will be happy to see me and they will enjoy this show because jolly, because we are jolly and we provide jolly, and education to them.
It was jolly and it was education. Sindia.
So thank you. That was my time.
Yep.
Ikipande, mkikata hiki. Ah, darling!
Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza, ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stori za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.